People have prayed.
Ni kwa muda mrefu wameomba,
For a long time they've been praying.
ni kama wakaona Mungu ajibu maombi yao.
It's like they saw God does not answer them.
Mbingu zimekufungukia,
Heaven is open for you.
naziona mbingu zimekufungukia, mbingu zimewafungukia.
I see the heaven opening for you. Open heaven is open for you.
Pare sokoporia basaka baba. Inua tu mikono yako juu kwa Bwana.
Just lift up your hands high.
Ninaona ni kama uji wa silver.
I see it's like porridge of silver, silvery liquids.
Haya Yesu balade ramaru saliga makabayani. Shalabararu saliga mandarama. Peliga saliga monte bereda siga manania monta manadia. Shera baria sute ramandara nia sute bele ne monta mama. Redon salamangara kushetene menon saliga manta baba. Rekure nelemo salama lila monse kabarima. Shera Maria sutera Maria suta mandala na monde. Paliga mon salama mante saliga manta mama desh. Redon salama malikanda nia sutera baba. Lilila nia sutera mama sutera mama de. Ekusala de sura mama baba. Shaleria santa mama sut. Shalabaria sarara salamama. Ai kuselemonsa. Shalabaradia salamama salababa salababa ya dalama. Shiri shiri baradi masalabaya kus. Shalabaradia sanaradia sakababa. Shalabararu saligamandere bos. Shalabadiri saligamanta lamande salababa. Shiri salabadira mabanta babandish. Rada Salamandala Salamade Salamade Silamandalama. I see angels.
Naona malaika.
Lala sudamanda bayanda baba. Ninaona malaika wengi mahali hapa.
I see so many angels here.
Melusalika baradoza la mamanda mama. Shilelele salabarana manda. Likara sutelele mosh. Ninaomba mshike wa jirani yako kwa nguvu sana. Ninaona malaika wameshika kama vito vya dhahabu,
I see angels, they are holding things like of gold.
lakini nikaona wamesimama mbele za watu
But I see them standing before the people
wakiwa tayari kuwavesha wa watu kwenye shingo zao.
while they are ready to put them on the people, on the necks of these people.
Namuuliza Roho Mungu, hii ni nini?
I'm asking the Holy Spirit, what is this?
Anasema ninawaliwadi,
He's saying that I'm rewarding them in our Zawadia.
ninawapa zawadi
And I'm rewarding them
kwa utumishi wao, kwa kunipenda kwao,
for their service to God, for taking me to their place, for serving me.
kwa kunitumikia. Ninaomba ukamate mikono ya mtu vizuri sana.
Hold the hand of someone, of your neighbor, strongly,
Wakati jambo hili linafanyika katika ulimwengu wa roho,
while this is happening in the spirit realm.
kuna watu watasikia nguvu ambao hawajawahi kusikia.
There are people who feel power they've never felt before.
Kuna watu wengine watasikia kupiga kelele.
There are some who feel like screaming.
Wengine wanamtumikia Mungu katika mateso sana,
Some, so you serve God in so much suffering.
wanamtumikia Mungu katika maumivu sana,
You serve God in pain.
lakini wamekuwa ni waaminifu, lakini wamekuwa ni waaminifu.
But they've been faithful. But they've been faithful.
Nataka ukamate mikono ya mtu vizuri sana.
I want you to hold the hand of your neighbor very hard.
Kuna jambo linatokea, kuna jambo linatokea, kuna jambo linatokea, kuna jambo linatokea.
Something is happening. Something is happening. Something is happening. Something is happening.
Ninaona tayari hao malaika
I see already the angels.
wanaanza kuwavesha hao watu.
They have started to put on like chains
Ninaomba ukamate vizuri mkono wa huyo mtu.
on the people.
Kuna jambo limeanza kufanyika,
Something has started happening.
kuna jambo limeanza kufanyika.
Something has started To happen.
Kuna watu wanakuwa rewarded.
There are people who are being rewarded.
Kuna watu wanapokea zawadi.
There are people who are receiving their reward.
Kuna watu wanapokea zawadi.
There are people who are receiving their reward.
Tayari limeanza kutokea.
Already it's happening.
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 Tulia, tulia. Kamata mikono vizuri. Nimesema hakikisha umeshika mkono wa jirani yako.
Make sure you're holding your neighbor's hand very well.
Kuna vitu vinafanyika.
There are things which are happening.
Bwana anakupa zawadi.
The Lord is rewarding you.
Bwana anakupa zawadi.
The Lord is rewarding you.
Wengine watasikia kutetemeka.
Some will feel like trembling.
Ninaona watu wachache,
I see few people.
ni kama watu 19 kwenda 20.
It's like 19 people up to 20.
Angalia kinachotokea sasa hivi.
Look what's happening now.
Angalia kinachotokea sasa hivi kwako.
Look what's happening to you now.
Mungu anauona moyo wako.
God sees your heart.
Nimesema kamata vizuri mkono wa jirani yako,
I say, hold the hand of your neighbor very well.
kwa sababu wakati tendo hili linafanyika katika ulimwengu wa roho,
Because while this act is happening in the spirit world,
kuna wengine watasikia kutetemeka, wengine watasikia kupiga kelele, wengine watasikia namna ambayo hawajawahi kusikia.
some will feel like trembling. Some will feel like screaming. Some will feel the way you have never felt before.
Jambo hili linafanyika sahihi katika ulimwengu wa roho,
The thing is happening right now in the spirit world,
lakini kutakuwa kuna manifestation,
but there will be manifestation.
kutakuwa na udhihirisho
There will be manifestation
wa nguvu za kimungu.
of the power of God.
Ninaomba ukamate mkono huu vizuri sana,
Hold the hand very strongly
afu inua mikono yako juu.
and then lift up your hands.
Wacha ikawe sahihi kwa wale wote ambao umewakusudia Bwana.
Lord, let it be so right now for all you have intended for.
Wacha ikawe sahihi kwa wale wote ambao umewakusudia.
Let it be so right now for all you have intended for.
Ikawe sahihi, ikawe sahihi.
Let it be so now, Lord. Let it be so now.
Wewe unajua utumishi wao,
You know their service to you, Lord.
unajua moyo wao wa kukupenda wewe, kukutumikia wewe.
You know their hearts of loving you, to serve you.
Nimeona tayari wameanza kuweka kwenye kukuvesha. It's like kama ni kama sio cheni, ni kitu ambacho ninaona wakiwa wanaveshwa.
I see something, it's not like a chain, like they are putting it on you.
Yes Lord.
Dear one.
Nikaona tena watu watatu katika hao wanatolewa ni kama minyororo kwenye shingo zao,
Then I saw like three people or three people among them, chains are being taken out of their necks.
wakawa wanavishwa hicho kitu kipya.
And then the new thing was being put on them on their necks instead of the chains.
Ninaomba protocol muwe vizuri sana,
Protocol, be ready.
kwa sababu nguvu ambazo zitaingia kwao sio za kawaida,
Because the power that's going to enter them is not normal.
sio za kawaida, sio za kawaida, sio za kawaida.
It's not ordinary power. It's not ordinary. It's not ordinary.
Na tayari zimeshaanza kuingia ndani yao,
Already it's entering them.
tayari zimeanza kutembea ndani yao, tayari zimeanza kutembea ndani yao, tayari zimeanza kutembea ndani yao, tayari zimeanza kutembea ndani yao.
Already it's moving in them. Already it's moving in them. Already it's moving in them. Already it's moving in them.
Thank you Holy Spirit.
Asante Roho Mtakatifu.
Thank you Holy Spirit.
Asante Roho Mtakatifu.
Wape sasa Bwana wale ambao umewakusudia, wape sasa e Bwana.
Give them now, O Lord. Those you have intended for. Give them now, Lord.
Na hiyo inaenda kukupandisha ile ranki ya kiroho.
And that's going to lift up your spiritual rank.
Inua mikono yako juu.
Lift up your hands high.
Hivyo hivyo.
And then become.
Ninaomba watu wa itifaki protocol ni vizuri kuwasaidia watu. Thank you, Jesus. Thank you, Daddy. Thank you, Daddy.
Asante Baba.
Natamani macho yako yangekuwa wazi unaona kinachofanyika.
I wish your eyes were open so you could see what's going on.
Bwana amekukumbuka wewe ambaye unapewa hicho.
The Lord has remembered you who you are being given that reward.
Wengine wanasikia kunena kwa lugha,
Some feel like speaking in tongues.
wengine wata vibrate,
Some of you, you vibrate.
wengine wanasikia kupiga kelele.
Some of you will feel like screaming.
Asha. Thank you, Daddy. Jiandaeni watu wa protocol, jiandaeni.
Protocol, prepare yourself.
Kuna watu wengine ninaona vimeandikwa speed.
There are other people I see names speed written on them, on their rewards.
Thank you, Holy Spirit.
Asante Roho Mtakatifu.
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 Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit.
Asante Roho Mtakatifu.
Thank you, Holy Spirit.
Asante Roho Mtakatifu.
Thank you, Holy Spirit.
Asante Roho Mtakatifu.
Thank you, Holy Spirit. Ninaona mapepo yanakimbia.
I see demons are running away.
Majini, uchawi unakimbia.
Demons, witchcraft are running away.
They are screaming in the realm of the spirit.
Wanapiga kelele in katika ulimwengu wa roho.
Asupretesolikabandabaya. Thank you, Holy Spirit.
Asante Roho Mtakatifu.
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 Hao wote wanaozidiwa wasogeze hapa mbele chapchap. Waache tu hapa madhabahu. Inua tu mikono yako juu kwa Bwana. Separate na tuinue mikono kwa Bwana.
Lift up your hands to the Lord.
Usishangae.
Don't look around.
Nataka uwe connected na hichi ambacho kinaendelea.
I want you to be connected with what's going on.
Hakuna mwanadamu anayekupa.
There is no man who's giving you.
Ninaona wengine watakamatwa na nguvu huko. Ninaomba protocol tena.
I see some of them will be taking hold of the same power.
Ninaona ile tayari inaanza kufanya kazi kwao.
I see it already starting to work in them.
Ukiona mtu amekamatwa na nguvu za Mungu, mbebeni mleteni hapa.
If you see someone who's taken hold by the power of God, bring them forward.
Kwa sababu nguvu itazidi.
Because the power will exceed.
Nguvu itazidi.
The power will exceed.
Ninaona nguvu ikizidi.
I see the power exceeding.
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 Ikizidi ndani yao.
Exceeding in them.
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 Lekusalika parada ya bos. Rasala barada manonos. Shala barada salika mandele kesuke pelemos. Bado mtu mmoja, hawa nilosema kuna Ni kama mnyororo umetolewa kwenye shingo zao.
This one I said is like a chain has been removed from their necks.
Watu wanne, kuna mnyororo umetolewa kwenye shingo zao.
There is still one. Four of them, chains have been taken from their necks.
Ni kama mnyororo wa zamani.
It's like old chain, rusty chain.
Ni mnyororo wa zamani.
It's a rusty chain.
Ni mnyororo wa zamani.
It's an old chain.
Roho Mungu anaonyesha kuna ndoa iko hapa.
The Holy Spirit is showing me there is a marriage which is here.
Ndoa yako kwenye mateso sana.
Your marriage is in suffering so much.
Ipo kwenye maumivu sana.
It is in so much pain.
Lakini naona nguvu za Mungu zinashuka hapo ulipo.
But I see the power of God coming on you from where you are to where you are.
Yeyote ambaye kwenye ndoa, inua mikono yako. Inua mikono yako. Yeyote ambaye kwenye ndoa.
Anyone who's here who's married, lift up your hands.
Ninaona mkono wa Mungu unakuja kubadilisha.
I see the hand of God is coming to change.
Ninaona malaika kuna vitu wanaviondoa,
I see the angels are taking some things away, and then they are putting flowers in it.
alafu wanaweka maua. Ninaona mkono wa Mungu unakukamata hapo.
I see the hand of God holding you.
Ninaona mkono wa Mungu unakukamata hapo.
I see the hand of God is taking hold of you.
Ninaona nguvu za Mungu zinakuja hapo.
I see the power of God coming there.
Sai kwa jina la Bwana.
Right now in the name of the Lord.
Sai kwa jina la Bwana.
Right now in the name of the Lord.
Sai kwa jina la Bwana.
Right now in the name of the Lord.
Ninaona mazingira ya uchawi,
I see the environment of witchcraft,
mazingira ya giza, na kila uchawi unaofanyika kwenye hiyo ndoa,
the darkness, environment of darkness. In every witchcraft that has been done on that marriage,
na kila mambo yote yanayofanyika kwenye madhabahu
in all the things that have been done on the altars, which are not of God.
ambao sio za kimungu. Ninaona malaika wakishughulikia hiyo ndoa yako.
I see the angels are changing your marriage.
Ninaona mkono wa Mungu juu ya ndoa yako.
I see the hand of the Lord upon your marriage.
I can see power.
Naona nguvu.
Ninaona nguvu ya Mungu kwenye ndoa yako.
I see the power of God on your marriage.
Leta. Inua mikono yako.
Just lift up your hands.
Mwanangu, ninaona mkono wa Mungu kwenye ndoa yako.
My child, I see the hand of God over your marriage.
Ninaona mkono wa Mungu.
I see the hand of God.
Kuna vitu vinaondolewa.
There are things which are being removed.
Kuna vitu vinawekwa.
And then things are being put new.
Kuna vitu vinaondolewa.
There are things which are being removed.
Kuna vitu vinawekwa.
And there are things which are being put on.
Rato sepratika suke peyanas. Lerita ya basaka baya. Unajua unaenda kushangaa nini kimetokea kwenye ndoa yako.
You know you're going to be amazed what has happened to your marriage.
Kuna vitu Mungu anafanya kwenye nyumba ya mwanamke huyu.
There are things God is doing in the house of this woman.
Kanisa, inua mikono yako.
Church, lift up your hands.
Kila siku, kila saa, wewe ni mwaminifu.
Every day, every hour, you're faithful, Lord.
Ay, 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 ay. Sharara sute la baradoza ligabaya. Shira masira madararia sute la baba. Ay, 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 ay. Shira mama sara. Amesema ameyaona machozi yako.
He said he has seen your tears.
Mbingu zimekukumbuka leo.
Heaven has remembered you today.
Mbingu zimekumbuka familia yako leo.
Heaven has remembered your family today.
Sijajua nini ulichoomba, lakini mbingu zimefunguka kwa ajili ya familia yako,
I don't know what you prayed for, but heaven is open for your family, for your marriage.
kwa ajili ya ndoa yako. Kuna mambo ambayo unaenda kuyaona,
There are things you're going to see.
kuna mabadiliko unaenda kuyaona.
There is changes you're going to see.
Unaenda kusema hii imewezekana.
You're going to say, how can this be?
Kuna mambo Mungu anafanya ya ajabu sana.
There are things God is doing which are so amazing.
Kanisa, inua mikono yako. Ninaona jambo la ajabu sana.
I've seen something so strange.
Ninaona jambo la ajabu sana.
I see something so strange.
Ninaona joka,
I see a snake, a big one.
lakini amefungwa kama anavyofungwa ngamia.
But it's tied like a donkey is tied.
Najaribu kuuliza ni nini?
I'm trying to ask, what is this?
Anasema kile kilikuwa kinatesa ndoa yako,
He's saying that which was tormenting your marriage,
yule joka aliyekuwa anatesa familia yako,
the serpent which was tormenting your family,
leo mbingu zimeweza kumfunga kabisa,
today heaven has tied him completely.
zimeweza kumfunga kabisa.
It has tied him completely.
Nenda kaione furaha ya Bwana.
Amen. Go and see the joy of the Lord. Thank you, Jesus.
Pigie Bwana Yesu makofi.
Clap to the Lord Jesus.
Ongeza makofi ya utukufu kwa Bwana.
Add more claps of glory for Jesus.
Asante.
Kuna vitu vinatoka kwa mwanamke huyu.
There are things which are coming out of that woman.
Bwana anaondoa uchungu ndani ya moyo wako.
The Lord is removing pain from your heart.
Furaha ya Bwana inaenda kuwa nguvu yako.
The joy of the Lord is going to be your strength.
Mama, mpatie huyu binti. Mpatie mafuta. Mwambie mzee Yesu anakupenda sana
Tell your neighbor, Jesus loves you so much.
na ana mpango mkuu na wewe.
And he has a big plan for you.
Kuna mambo ambayo Mungu amekuwa akizungumza na mimi hii wiki,
There are things God has been speaking to me this week.
lakini tunamtukuza Mungu sana kwa ajili ya ratiba ya Injili Mtaani.
But we glorify God for the street preaching.
Tumemwona Mungu sana
We have seen God a lot.
sana, tumemwona Mungu.
A lot we have seen God.
Na Kimara siku ya jana tumemwona Mungu sana.
And at Kimara we saw God so much yesterday.
Na Bwana Yesu jana aliniambia kuwa anafurahia sana tunachokifanya,
And the Lord Jesus told me yesterday, he's so happy of what you are doing.
na akaniambia msiache kufanya.
And he told me not stop doing it.
Yes. Watu wengi sana kama ambavyo umesikia shuhuda, wengi walikutana na Mungu.
As you heard the testimony, many people met with God.
Hakikisha unakuwa sehemu ya jambo hili.
Make sure you're a part of this.
Nimejitahidi kwa sehemu kuweza kuona watu wanaweza wakapata taarifa ya hichi kinachoendelea,
I've tried in part to make sure that people get of what's going on,
lakini sijaona sana responding yao.
but I've not seen much response from them.
Inawezekana kwa sababu hujui nini maana ya hicho.
It could be maybe you don't know the meaning of it.
Ni watu wachache sana ndani ya kanisa, nadhani ni watu watatu ambao wameamua kujitoa kwa ajili ya hiyo movement.
It's very few people. I think it's only 3 people who have decided to give something for the movement.
So Mungu akubariki wewe kwa kuwa sehemu ya hilo.
So God bless you for being a part of that.
Lakini Bwana Yesu aliniambia muda umeisha sana
But the Lord Jesus told me time is gone, it's finished.
na ule mwisho umekaribia sana. Na Kristo.
And the end is near.
Akasema ambaye anaweza kutunza wokovu ambao umeupokea utunze sana.
He's saying he who can keep the salvation he received, make sure you keep it very well.
Kama unaweza kuuchezea, unaweza kuuchezea pia.
If you want to play with it, you can play with it as well.
Maamuzi ni yako wewe.
Decision is yours.
Na mimi nakushauri sana, linda, tunza sana wokovu ambao uko nao.
But I advise you to keep and protect the salvation.
Ninakusihi sana,
I inquire of you so much.
jitahidi kujua nini maana ya kile ambacho Mungu amekupa.
Make sure to you know what God has given you.
Wengi hawajui nini maana ya kile Mungu amewapa.
Many don't know what God has given them.
Usipotambua nini Mungu amekupa,
If you don't understand what God has given you,
hauwezi kuwa na matokeo ya kile Mungu amekupa.
you won't have the results of what God has given you.
So lazima kwanza uelewe Mungu ni nani kwenye maisha yako,
First of all, you must understand who's God in your life,
ili anachokupa uweze kuthamini, kwa sababu kuthamini kunategemeana na nani amekupa.
so that you can value what He has given you, because what He gives you, you put the value from who has given you.
Chochote akikupa mtoto,
Whatever a child gives you,
hata box lilikuwa limeficha kitu ndani,
even if it's a box which is hiding something inside of it, you may not see it as of value.
unaweza usione kama ni cha thamani. Kuna kitu ambacho watakatifu wameshindwa kukielewa,
There is something that the saints do not understand.
na kama wamekielewa basi hawana kiwango cha kufanya maamuzi juu ya kile walichokielewa.
And if they have understood it, then they don't have the power to make decisions on what they've understood.
Tumekuwa na watakatifu wengi ambao ni wanafiki. Sema wanafiki.
We've had many saints who are hypocrites.
Wanasema wanampenda Mungu lakini hawafanyi yale sawasawa na Mungu.
They say they love God, but they're not doing what God wants them to do.
Wanasema wameokoka, wamempokea Kristo, lakini maisha yao ni nje na Kristo.
They say they are saved, they are born again, they are saved, but their life is outside of Christ.
Kuna kitu cha ajabu sana.
There is something very strange.
Ndio maana watakatifu wengi wamekosa nguvu,
That's why many saints, they lack power,
kwa sababu kuna mambo ambayo wameyakosa.
because there are things which they lack.
Wiki hii Roho Mungu akawa ananiambia baadhi ya vitu.
This week, Holy Spirit was telling me about some few things.
Akasema asilimia kubwa ya wanaosema wananipenda
He said, a big percentage of the ones who say they love me, they are not faithful.
sio waaminifu. Punga mkono kwa namna hii.
Wave your hand like this.
Na akaanza kunifundisha kwa habari ya uaminifu.
And he started teaching me about holiness, about faithfulness.
Ndio maana ujumbe wa leo
The message of today
ni siri ya uaminifu.
The mystery of faithfulness.
Unaweza kuandika.
You can write it down.
Unajua wakati unakuja ambao tutajua muda wa kuingia ibadani,
You know, time is coming that we will know the time to enter the service.
hatutojua muda gani tutatoka.
We won't know what time we'll leave.
Narudia tena, wakati uko karibu sana unakuja wa kuingia ibadani na kutokujua wakati gani tutatoka,
I repeat again. The time is nearing so much. You come to enter into service, and you won't know what time we'll be going out of service.
kwa sababu tutakuwa tuna muda mwingi sana
Because we'll have so much time to learn,
wa kujifunza, wa kupata maarifa ya kimungu, lakini na kumwabudu Mungu wetu.
to get the knowledge of God, but also worshiping our God.
Hivi unajua watu wa giza huwa wanakaa kwa Mungu wao kwa muda gani?
Do you know the people of darkness, they stay with their God for how long?
Ni watakatifu pekee wakikaa zaidi ya masaa 4 kanisani wanachoka.
It's only saints who stays in their church for more than 4 hours, they get tired.
Lakini ni wachawi pekee yao wanaweza kukata masaa 6 kwenye vilinge vyao hawajachoka.
But it's only witches who can stay at their places for 6 hours without even coming out.
Angalia kinachotokea.
Look what's happening.
Saa inakuja.
A time is coming.
Sema saa inakuja.
Say, a time is coming.
Waabudu halisi watamwabudu Mungu katika roho na nini?
The true worshippers will worship God in what? In spirit and what?
Ili kujua unafanya ibada katika roho na kweli
And truth. So you can know that you're doing worship in spirit and truth.
ni pale unafikia level ya kuwa kanisani na hakuna chochote unachowaza nje ya ibada.
Is when you are in church, when you're not thinking of anything outside of the church service that you're in.
Uko ibadani hakuna chochote unawaza nje ya ibada.
You are in service and you're not thinking of anything outside of the service.
Hauwazi hata ibada itaisha saa ngapi.
You're not even thinking when the service is going to finish.
Unawaza tu, Bwana nataka useme nami.
You're only just thinking, God, I want you to speak to me.
Bwana kutana nami.
God, meet with me.
Hayo ndio mawazo yako.
Those are your thoughts.
Mungu mwanako.
Wave your hand like this.
Mawazo yako yanaweza kukuzuia usiweze kukutana na Mungu.
Your thoughts, they can hinder you not to be able to meet with God.
Sema mawazo yako yanaweza kunizuia nisikutane na Mungu.
Say, my thoughts, they can hinder me from meeting God.
Fungua kitabu cha Kumbukumbu la Torati 7:9.
Open the book of Deuteronomy 7:6.
Ndani yangu kuna mzigo mkubwa sana wa kufundisha.
Inside of me there is a big burden to teach.
Ndicho ambacho ninasikia sana ndani ya moyo wangu.
That's what I'm feeling inside of my heart.
Na hii jifunze kuhakikisha unapokuja ibadani
And this land, to make sure when you come to service,
unakuja ukiwa na Biblia yako, unakuja ukiwa na diary yako.
you have your Bible, you have your diary.
Sio hizo movement za nini? Mimi sielewi nyinyi mnazunguka mnataka nini? Ushers, fukuza. Ukiona watu wanazunguka ibadani fukuza kabisa, toa nje. Anasema basi utaona jinsi gani ambavyo watakatifu wengi hawajui nini wanatakiwa kufanya.
You see how many saints don't know what they're supposed to do.
Kama umekuja sehemu ya ibada,
If you came to a place of worship,
kwa nini usiwe na vile vitu ambavyo vinahusiana na ibada?
why don't you have the things which are involves your worship?
Kwa nini wakati Mungu anataka kuzungumza na wewe
Why is it when God wants to speak to you,
ndipo wakati huo unaanza kuhangaika jinsi gani ufanye uweze kutunza yale Mungu anazungumza nawe?
that's when you start thinking what to do, how is I'm going to keep?
Anasema andalio la ngoni la mwanadamu, jawabu la ulimi linatoka kwa Bwana.
He said the preparation of the heart comes from man, but the answer of the tongue comes from God.
Maanake Mungu ana majibu juu ya maisha yako.
It means God has answers over your life.
Wewe unahitaji maandalio.
You need preparation.
Hakuna mtu yoyote atakutana na Mungu nje ya kuwa na kiwango cha maandalio ya moyo wake.
There is no one who will meet with God outside of having preparation of your heart.
Maana moyo wako umeandaa nini?
It means your heart, what have you prepared in your heart?
Jinsi gani umejiandaa kwenye ibada?
How have you prepared for the service, for the worship?
Ili mimi nijue unampenda Mungu, haijalishi unamtumikia Mungu kwenye nafasi gani, haijalishi ni mtume, nabii, mchungaji, sio nani,
So that I can know that you love God. It does not matter which position you're serving him from, whether apostle, teacher, prophet.
kama hauna kiwango cha kumheshimu Mungu, sio tu kwenye eneo moja,
If you don't have a level of worship, of respecting God, not only in one place, not only in one place, in different areas, it means you're not fit for that position.
sio tu kwenye eneo moja, kwenye maeneo mbalimbali, maana yake haufai kwenye nafasi. Wengi mnamtumikia Mungu Ovyo ovyo.
Many you just serve God in anyhow.
Wengi mnafanya mambo yenu kiovyo ovyo.
You just do your things anyhow to God.
Mungu wetu sio Mungu wa ovyo ovyo.
Our God is not a God of disorder.
Wewe ni mwimbaji, Mungu inategemeana nani unayemwimbia.
You are a singer. It depends on whom you're singing to.
Kama huwezi kutembea kwenye kanuni zake,
If you cannot walk in his principles,
unachofanya unapoteza muda.
what you're doing is you're wasting time.
Punga mkono wako namna hii.
Wave your hand like this.
Alafu mwambie mwenzio unaelewa vizuri.
And then tell your neighbor, do you understand very well?
Weka hiyo kumbukumbu hapo chap chap.
Put that Deuteronomy there first.
7:9. Anasema
7:9.
basi jueni ya kuwa Bwana Mungu wenu ndiye Mungu, Mungu mwaminifu, ashikae agano lake na rehema zake kwa wampendao na kushika amri zake hata vizazi elfu. Sasa nimezungumza habari ya siri ya uaminifu.
Know therefore that the Lord your God is God, is faithful to God, is a faithful God, keeping his covenant to the love to 1,000 generations of those who love him and keep his commandments.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Uaminifu ni nini?
What is faithfulness?
Nini maana ya uaminifu?
What is the meaning of faithfulness?
Nani anaweza kuniambia nini maana ya uaminifu?
Who can tell me the meaning of faithfulness?
Mungu mwana.
Wave your hand.
Maana kama hujui, ni dhahiri kuwa wewe sio mwaminifu.
Because if you don't know, it is clear that you're not faithful.
Kwa sababu hauwezi kuwa na kitu ambacho hukijui kuwa uko nacho.
Because you cannot have a thing that you don't know that you have.
Uaminifu ni nini?
What is faithfulness?
Hawajui wote.
They all don't know.
Mpe maiki bwana, chap chap. Simama tuambie.
Uaminifu ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, lakini pia na roho
Anasema uaminifu ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo. Yeye amejibu habari ya
Is to be sure of what is to be expected, of what you're expecting.
amejibu habari ya Oh Jesus. Amejibu habari ya imani.
You have talked about faith.
Uaminifu ni kufanya maagizo yote ambayo Mungu ameagiza sisi tuyafanye.
Faithfulness is to do all what God has commanded us to do.
Okay. Sasa mimi ngoja nikuhudumie na mic. Sababu hata wao wanatakiwa kukuhudumia na mic, hawezi kukuhudumia na mic. It means hujui nafasi yako. Hiyo haifanyi kazi kwa nyingine. Yaani kwa lugha nyingine kuna watu ni jukumu lao lakini
In other words, it's some people's responsibility, but they're not doing it.
hawafanyi kwa uaminifu.
They're not doing it faithfully.
Maanake uaminifu ni kufanya pia kwa ukamilifu.
It means faithfulness is to do in perfection.
Maanake kama kuna kitu Mungu amekuamini nacho,
It means if there is something God has trusted you with,
usipofanya kwa ukamilifu, hujafanya kwa uaminifu.
if you're not doing it in a perfect way, you have not done it.
Wewe Mungu amekuamini kwa ajili ya nini?
God has trusted you for what?
Je, unafanya kwa ukamilifu
Are you doing it perfectly?
au hufanyi kwa ukamilifu?
Or you're not doing it perfectly?
Au unafanya vile unavyotaka wewe?
Or you're just doing it the way you want?
Sio vitu Mungu anavyopenda.
It's not what God likes.
Eh?
Uaminifu ni kufanya maagizo yote ambayo Mwenyezi Mungu ametuagiza sisi tuyafanye ambao ni wanadamu.
Faithfulness is doing all that God has commanded us to do as men.
Ongera, mpigie makofi.
Congratulations.
Wengine, nini maana ya uaminifu?
Someone else, what's the meaning of faithfulness?
Andika.
Write down.
Andika, uaminifu ni tabia njema ya mtu
Faithfulness is the good character of a person
inayomfanya akubalike kwa wengine hata wakampatia dhamana ya kitu, pesa au mamlaka fulani.
that causes him to be accepted by people so that they can even give money to him or other things.
Uaminifu ni tabia njema ya mtu inayomfanya akubalike kwa wengine hata wakampatia dhamana ya kitu au pesa au mamlaka fulani.
Faithfulness is the good character of a person that can even accept, cause him to be accepted, so they can even give him things to keep, like money and so on.
Kwa kawaida unapatikana kwa kuishi sawasawa na maadili ya Mungu,
Normally you get this faithfulness according for you as a believer to live according to all the ways of the Lord, or religion, or just society.
dini au jamii. Kwa Kwa mfano sheria na taratibu za asasi, kampuni au serikali.
Example, the laws and the other government organizations.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Sio nimeeleweka vizuri?
I don't know if I'm understood very well.
Umeandika au nimekuacha?
Did you write down or did I leave you?
Nirudie.
Can I repeat?
Nirudie.
Can I repeat?
Uaminifu ni tabia njema ya mtu
Faithfulness is a good character of a person
inayomfanya akubalike kwa wengine hata wakampatia dhamana ya pesa au mamlaka fulani.
which causes him to be accepted, even that to be given other things to keep.
Kwa kawaida unapatikana kwa kuishi sawasawa na maadili ya Mungu,
Normally, you get this by living according to the ways of God, religion or society.
dini au jamii. Kwa mfano sheria na taratibu za taasisi,
Example, laws and their ways,
taasisi au kampuni au serikali.
or companies or government organizations.
Sasa lazima kama tunazungumza habari ya uaminifu,
Now, if you are talking about faithfulness,
lazima ujue kuna source ya uaminifu.
you must know there is a source of faithfulness.
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 7:9
The book of Deuteronomy 7:9,
tumesoma pale, anasemaje?
we just read just now. What did he say?
Basi jueni ya kuwa Bwana Mungu wenu ndiye Mungu, Mungu mwaminifu.
Know therefore that the Lord your God is God, is faithful God.
Maanake jambo la kwanza tunatakiwa kujua kama wana wa Mungu, tukiwa tuna imani kwa Mungu wetu.
It means the first thing, we are supposed to know as children of God. If we have faith in our God,
Anasema basi jueni.
he's saying then know.
Maanake watu wengi hawamjui Mungu wanayemtumikia.
It means many people don't know the God they are serving.
Maanake kama ukijua Mungu unayemtumikia ni wa namna gani,
It means if you know the God you're serving, which kind of God he is, and that is our origin,
na huyo ndio asili yetu, maanake automatically tutakuwa sawa sawa na yeye.
it means automatically we will be like him.
Anasema Mungu, Mungu mwaminifu.
He's saying faithful God.
Sema Mungu mwaminifu.
Say faithful God.
Mwambie mwenzio, Mungu wangu ni Mungu mwaminifu.
Tell your neighbor, my God is a faithful God.
Nenda kwa mtu mmoja pale, mwambie Mungu wangu ni Mungu mwaminifu.
Go to one person there and tell them, my God is a faithful God.
Nenda kwa mtu mwingine, mwambie Mungu wangu ni Mungu mwaminifu.
Go to the other and tell him, my God is a faithful God.
Alafu muulize swali, kama Mungu wako ni Mungu mwaminifu
And then ask him a question. If your God is a faithful God,
na wewe umeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, kwa nini wewe sio mwaminifu?
and you're created in the face and image of God, why aren't you faithful?
Akupe jibu.
Let him give you an answer.
Maanake kama Mungu wetu ni mwaminifu, automatically sisi lazima tuwe waaminifu.
Because if our God is faithful, automatically we become faithful as well.
Kama tunaishi tofauti na uaminifu, it means hatuko pamoja na Mungu wetu.
If we are living opposite of faithfulness, it means we are not together with our God.
Sasa ni asilimia kubwa sana, Roho Mungu akaniambia wengi sio waaminifu,
It is a very big percentage. Holy Spirit told me many are not faithful.
na mimi ni Mungu mwaminifu, ni ashikae maagano.
And I am a faithful God who keep the covenants.
Maanake uaminifu ni kushika makubaliano.
It means faithfulness is to keep the agreements.
Maanake kama unasema wewe ni mwaminifu na haushiki sheria za Mungu wako, haushiki maagano kati yako na Mungu, maanake wewe sio mwaminifu.
If you're saying you're faithful and you're keeping the laws of your God, you're not keeping the covenants between you and God, it means you're not faithful.
Punga mkono wako namna hii.
Wave your hand like this.
So kwa lugha nyingine, kama umetoka kwenye uaminifu sawa sawa na Mungu wako, kwa lugha nyingine, wewe ndio umemwacha Mungu wako.
So in other words, if you've come out of faithfulness according to your God, in other words, you are the one who left your God.
Na unasema sio mimi ninaishi,
The word of God says, it's not me that lives, but Christ that lives in me.
bali Kristo ndani yangu. Maanake kwa lugha nyingine, mimi ninapotokea ninamwakilisha Mungu wangu.
In other words, when I appear, I represent my God.
Kama hayuko ndani yangu, ninamwakilisha nani?
If it's not in me, whom am I representing?
Mwangalie jirani yako.
Look at your neighbor.
Mwambie vipi wewe mwenyewe unapenda mtu ambaye sio mwaminifu?
Ask him, you.
Muulize, wewe unapenda mtu ambaye sio mwaminifu?
Do you like anyone who's not faithful?
Muulize.
Ask him.
Muulize.
Ask her.
Mwambie hivi wewe unapenda mtu sio mwaminifu?
Do you like anyone who's not faithful?
Nani hapa yuko kwenye ndoa alafu anampenda mume wake kwa sababu, yaani mimi nampenda mume wangu kwa sababu sio mwaminifu?
Who is here who's in marriage and does not love his husband because he's not faithful?
Nyosha mkono wako namna hii.
Wave your hand like this.
Hauna mimi bwana nampenda sana mke wangu kwa sababu sio mwaminifu.
You cannot say, I love my wife so much because she's not faithful.
Hata rafiki yako kama hachokuwa mwaminifu,
Even your friend, if she's not faithful, there are effects which will happen.
kuna madhara yatatokea. Sasa kama wewe sio mwaminifu kwa Mungu wako, kwa nini madhara yasitokee?
So if you are not faithful to your God, why not evil happen to you?
Kuna ujumbe nilikuwa ninauandaa, Roho Mungu akaniambia hapana, hawezi Kufanikiwa katika hili kwa sababu wengi wao sio waaminifu.
There is a message I was preparing. The Holy Spirit no, say no. They cannot be successful in this because many of them are not faithful.
Maanake uaminifu unamwakilisha Mungu.
It means faithfulness represents God.
Unapoishi maisha ya uaminifu, maanake unamwakilisha Mungu.
The way you're living your life is in the faithful manner, you represent God.
Kama unamwakilisha Mungu, Mungu ameshika agano, atakuja kufanya sawasawa na agano.
If you're representing God, God is holding on to the covenant, is going to do according to the covenant.
Nisikilize kwa makini sana.
Listen to me carefully.
Hakuna kanuni nyepesi ya kutembea na baraka za Mungu
There is no easy principle to walk with the blessing of God outside of faithfulness.
nje ya uaminifu. Punga mkono wako namna hii.
Wave your hand like this.
Na uaminifu wa kwanza ni mtu anapotengeneza agano binafsi na Mungu au na mtu.
And the first faithfulness is when a man creates a personal covenant between man or God.
Pale unaposema mimi nitafanya moja, mbili, tatu,
There, when you say that I'll do 1, 2, 3, it means from then on, the work that you have
maanake kuanzia hapo kazi ulionayo ni kuweza kufanya sawasawa na kile ambacho umeahidi.
is to do according to what you have promised.
Inaweza ikawa ni kwa ajili yako au kwa ajili ya watu wengine, lakini je, uko tayari kukifanya kwenye namna inayotakiwa?
It could be for you or for others. But then, are you ready to do it in a perfect way?
Kama huwezi, maana yake kwa lugha nyingine, huyo Mungu unayemtumikia sio part ya hicho unachokitaka.
If you cannot, it means, in other words, this God you're serving is not part of what you want.
Anasema ashikae agano lake na rehema zake kwao wampendao.
He's saying, he who keeps his covenant to those whom he loves and his mercies
Kwao wampendao.
to those he loves,
Unasemaje unampenda Mungu
or to those who love him, sorry.
alafu wewe sio mwaminifu?
How can you say you love God and you're not faithful to him?
Inawezekanaje?
How can it be?
Muulize jirani yako hapo, inawezekanaje?
Ask your neighbor, how can this be?
Anasemaje?
What is she saying?
Tunampenda Mungu alafu wala sio mwaminifu.
We love God. And then you're not faithful.
Hauko serious.
You're not serious.
Wakorinto 1:9.
1 Corinthians 1:9.
Wakorinto
1 Corinthians
wa kwanza 1:9.
1:9.
Anasema,
What is he saying?
ngoja nisome. Mungu ni mwaminifu ambaye mliitwa na yeye mwingie katika ushirika wa mwanawe Yesu Kristo Bwana wetu.
God is faithful, who has called you into fellowship
Hapo hapo tu.
with his Son, Jesus Christ our Lord.
Mungu ni mwaminifu ambaye mliitwa na yeye mwingie katika ushirika wa mwanawe Yesu Kristo Bwana wetu.
God is faithful, who has called you into fellowship with his Son, Jesus Christ.
So Mungu ni mwaminifu.
So God is faithful.
Kama Mungu ni mwaminifu, maanake tayari ametuingiza katika ushirika wa mwanawe.
If God is faithful, it means already he has entered us into the fellowship with his Son.
Maanake kwa lugha nyingine, hatukuwa waaminifu, tulikuwa ni wenye dhambi.
In other words, we were not faithful. We were sinners.
Mungu alipotuchukua mahali ambapo sio waaminifu, yaani huyu mtumishi amekaa hapa
When God took us to a place where we were not faithful, this servant of God is sitting here
anasema Mungu ni mwaminifu ambaye mliitwa na yeye mwingie katika ushirika wa mwanaye Yesu Kristo Bwana wetu.
saying, God is faithful, who has called you to fellowship with his Son, Jesus Christ.
So kazi yake ni kumuita
So his work is to call him
na kuja kuwa ushirika.
and to have fellowship with him.
Maanake kama ametolewa kwenye namna yake, ameletwa kwenye namna nyingine, ili sasa aanze kutembea kwenye tabia za kiungu.
It means she's taken from away and brought into another way. So now she can start walking in the character of God.
Alikuwa sio mwaminifu, ameanza kuwa mwaminifu kwa sababu ametolewa mahali ambapo alikuwa sio mwaminifu, ameletwa mahali ambapo ni mwaminifu.
She was not faithful. She started being faithful because she was taken from a place where she was not faithful to a place where she's faithful.
So kuanzia hapa anaanza kutembea sawa sawa na kule ambapo ameitwa.
From then on, she starts walking according to where she was being called to.
Kama huyu ataamua kutokuwa mwaminifu, hawezi kutokuwa mwaminifu akiwa hapa pamoja na Mungu.
If this one decides not to be faithful, she cannot be unfaithful where she's with God.
Lazima yeye atoke kwa Mungu, kwa sababu Mungu huwa hatoki kwa mtu, lakini mtu ndo anatoka kwa Mungu.
She must live from God, because God does not live from someone. But it's the man who lives from God.
Punga mkono bwana.
Wave your hand.
Sasa muulize mwenzio, vipi?
Ask your neighbor. How is it?
Uko na Mungu?
Are you with God?
Umetoka kwa Mungu?
Or you have come up from God?
Muulize.
Ask her.
Ukiwa mwaminifu, hakuna mapepo yatakaa na wewe.
If you're faithful. There are no demons which will stay with you.
Ukiwa mwaminifu, hakuna mateso yatakuja yatakaa kwa muda Kwako.
If you're faithful, There is no suffering which will come and stay with you for a long time.
Ukiwa mwaminifu, unaruhusu Mungu kuweza kukupigania.
If you're faithful, you allow God to be able to fight for you.
Punga mkono wako namna hii.
Wave your hand like this.
Unaweza kusema apostle anazungumza vitu gani?
You can say, what is the apostle saying?
Unapoingizwa kwa eneo jingine,
When you enter into some other place,
unaanza kutembea sawasawa na huo utaratibu.
you start walking according to their order.
Ngoja nikwambie hivi, unajua ili wewe uwe rahisi kupokea
For it to be easy for you to receive when you come to the service,
unapokuja ibadani, ni lazima uanze kufuata maelekezo ya wale wanaokupokea pale, wanakwambia kaa wapi,
you must start by following instructions of those who greet you there, who tells you where to sit,
na utaratibu uliowekwa ndani ya kanisa.
and the order that has been set in the church.
Alafu ndipo utaona sasa kuna vitu ambavyo vinaweza kutokea.
Then that's when you'll see that there are things which can happen.
Mithali 26.
Proverbs 20:26.
Unajua lazima uelewe kuwa kuna vitu ambavyo Mungu anavitaka sana, na chochote ambacho Mungu anakitaka sio chepesi, ni adimu sana.
You must understand that there are things God wants so much, and whatever God wants is not easy.
Mithali 26 anasema wanadamu hutangaza kila mtu hisani yake mwenyewe, bali mtu aliye mwaminifu ni nani awezaye kumpata?
Anasema wanadamu hutangaza kila mtu hisani yake mwenyewe, bali mtu aliye mwaminifu ni nani awezaye kumpata?
Many claim to have unfailing love, but a faithful person.
Nini maana ya hisani? Hisani ni kumtendea mtu mema ili na yeye baadaye aje kulipa mema.
Unfailing love, they're saying, they call it unfailing love, is to do good to someone so that they can do you good as well.
Wanadamu hutangaza kila hisani yake mwenyewe, bali mtu aliye mwaminifu ni nani awezaye kumpata?
Many claim to have unfailing love, but a faithful person who can find.
Kuna watu wanafanya baadhi ya mambo unaweza ukadhani ni uaminifu.
There are people who do things you think they are faithful.
Inawezekana hata mwingine ambaye ni kiongozi, mwimbaji, si kwenye maeneo mbalimbali, kuna vitu anafanya sio kwa sababu ni mwaminifu,
It could be someone here who is a leader, maybe is a singer. They are things they are doing, it's not because they are faithful.
ni kwa sababu anatafuta hisani,
Because he's just looking for the unfailing love.
ni kwa sababu anachofanya anataka na yeye aje kufanyiwa.
Because what he's doing wants people to do it for him as well.
Lakini anasema bali mtu aliye mwaminifu ni nani aweze kumpata?
But he's saying, but a faithful person who can find?
Maana kwa lugha nyingine, kumpata mtu ambaye ni mwaminifu sio jambo jepesi.
In other words, to get someone who's faithful is not an easy thing.
Katibu amesema hapa,
Secretary said that.
ameingia sana mitini
He ran away so much
kwa sababu anatafuta ambaye hana kiburi.
because he's looking for someone who's not arrogant.
Kila akiona kama mtu hana kiburi anakuja kuona kiburi mbele yake.
Wherever he sees someone who's like arrogant, he runs away from that person.
Hakuna kitu kigumu
There is nothing that is hard
kama kumpata ambaye ni mwaminifu.
like finding someone who's faithful.
Nakwambia hata ndani ya kanisa
I'm telling you, even inside of the church, faithful people are very few.
waaminifu wanahesabika. Punga mkono wako namna hii.
You can count.
Kama wewe ni mwaminifu, punga mkono wako namna hii.
If you're faithful, wave your hand like that.
Kama wewe ni mwaminifu, punga mkono wako namna hii.
If you're faithful, wave your hand like that.
Wewe mwenyewe unapunga mkono, lakini ndani yako tunakataa.
You yourself, you're waving, but inside of you,
Uaminifu unaozungumzwa hapa sio kwenye eneo moja,
the faithfulness that is spoken here is not in one area,
ni uaminifu kwenye kila eneo la maisha yako,
but it's faithfulness in every area of your life.
ndio ambayo ikusaidie kuleta ile perfection.
That is the one that can help you to bring perfection, ukamilifu.
Punga mkono wako namna hii.
Wave your hand like this.
Maanake kama sio mwaminifu, kwa lugha nyingine umekataa kuwa mkamilifu.
It means if you're not faithful, in other words, you have refused to be faithful.
Tunakamilishwa na Kristo,
We are perfected by Christ.
na unaposema tunakamilishwa na Kristo ni kwa sababu Kristo yuko ndani yetu.
And when you say we are perfected by Christ, it's because Christ lives in us.
Maanake maisha yetu automatically lazima yawe maisha ya uaminifu.
It means our lives automatically must be a life of faithfulness.
Tunapoyaishi ndipo ni kwa sababu tumekamilishwa na Kristo.
When we live it, it's because we are perfected by Christ.
Nani anajua kabisa wanadamu, hakuna mwanadamu anaweza kufanya sawa?
Who knows that man cannot be perfect?
Gongo hicho jirani yako, kigonge.
Knock your neighbor's head. Knock it.
Amen.
Amen.
Nikwambie kitu.
Let me tell you something.
Kwa nini unadhani unapenda sana udhihirisho kuliko maarifa?
Why do you like manifestation more than knowledge?
Mwezi kwa nini?
Ask your neighbor why.
Hivi hujafuatilia watu wengi wanakuwa active sana tunapofanya prophecy, tunapofanya deliverance.
Do you know so many people are very active when we are doing the prophecy? Why?
Kwa nini? Ni kwa sababu ufahamu wake
It's because they understand
hautaki Kupokea vitu ambavyo vitamsaidia yeye afanye hayo,
Does not want to receive things which will cause her to do those things.
lakini ufahamu wake umekubali kuendelea kuwa mtumwa.
But his understanding just allows himself to be a slave.
Wanaoenda uwanjani kushangilia mpira wao sio wachezaji,
Those who go to the grounds for the football, they are not players,
lakini hao ndo wana makelele mengi sana.
but they're the ones who have so much noise.
Na leo kanisa limekuwa na namna hiyo,
And today the church has become like that.
lina watu wengi ambao wanapiga kelele
It has many people who are making so much noise, but they're not there on the ground or battle, whatever, on the field.
lakini hawapo uwanjani. Punga mkono wako namna hiyo. Mimi natamani hivi ifike wakati,
I wish that let there be a time
wakati umekuja ibadani.
comes that you've come to the service.
Ngoja nikwambie kitu hapa ambacho ni siri.
Let me tell you something here that's a secret.
Unadhani kwa nini wakati mwingi sana tunafanya kwanza deliverance?
Why do you think so many times first we do deliverance?
Ni kwa sababu andalio la moyo wako,
It's because the preparation of your heart, the way you have prayed, it is for you to be delivered yourself.
jinsi ulivyoomba, ni wewe ufunguliwe. Wengine mliomba ufunguliwe vitu ambavyo hata sio vifungo,
Some of you, you ask for things to be delivered which are not supposed to.
lakini hayo ndio maandalizi ya moyo wako.
But that's the preparation of your heart.
Unaonaje kuna wakati uanze kumwomba Mungu
Why don't you see that? Let there come a time that you start praying to God that, Lord, I'm preparing myself.
kuwa ninajiandaa, ninauandaa moyo wangu kwa ajili ya kulipokea neno lako, na hilo neno lako lilete badiliko kwenye maisha yangu.
I'm preparing my heart to receive your word. And let your word, let it bring a change in my life.
Punga mkono wako namna hii.
Wave your hand like this.
Muulize mwenzio, unaombaga hivyo?
Ask your neighbor, do you pray like that?
Bwana, ndio maana siku ambayo
That's why I did that.
Roho Mungu ataamua kufundisha tu,
The Holy Spirit will decide just to teach.
kuna watu wataondoka kanisani hapa.
There are people who leave the church.
Sasa ibada ya leo haikuwa na upako.
He said this service, he had no anointing.
Ibada ya leo ilikuwa ya kawaida sana.
It was just a normal service without anointing.
Neno la Mungu linasema hivi, Yesu alipokuwa akifundisha uweza wa kuponya ulimwengu,
The word of God said this. Jesus, while he was teaching, is the power to heal was present.
kwa sababu imani inakuja kwa kusikia,
Because faith comes by hearing.
na unasikia nini? Neno lake.
And you hear the word of who?
Maana kwa kadri unaposikia neno la Mungu ndivyo ambavyo vyovyote havitokani na Mungu vinaondoka.
Of God. It means the more you keep on listening to the word of God, that's how anything that does not come from God, it leaves you.
Neno la Mungu ni upanga, neno la Mungu ni moto.
The word of God is a sword. It is fire.
Unaporuhusu moyo wako kuwa tayari kwa ajili ya neno, maanake umeruhusu moyo wako kwa ajili ya matokeo makubwa ya kiungu.
When you allow your heart to be ready for the word, it means you have allowed your heart ready for the great results of God.
Maana chochote kinyume na Mungu wako kinaachia.
It means anything opposing your God, it leaves you.
Hataki tena.
You don't want again.
Upande kidogo tu.
On this side at least.
Kwa sababu akili yako inakwambia hivi.
Because your mind tells you that.
Ndio maana neno la Mungu linasema hivi, pepo anapomchoka mtu
That's what the word of the Lord says. When the spirit comes from a man, it goes somewhere first.
anaenda mahali kwanza, anatulia.
It goes there and sits there.
Nini anachosubiri?
What is he waiting for?
Pale nilipotoka, yule mtu nilipokuwa kwake ninamtesa,
Where I've come from. The person whom I was tormenting,
ana knowledge mpya, ana maarifa mapya yatakaomsaidia kuto kufungua mlango sisi turudi tena.
does she have a good new knowledge? Does she have new knowledge? Which will cause her not to open the door so that we can enter again.
Maanake nao wanajipanga kurudi.
Because they are preparing now to come back.
Wakiwa wanajipanga kurudi, huyu mtu kwa sababu ya kukosa uaminifu, mapepo ndo yakaingia.
While they are preparing to come back, this person, because of lacking faithfulness,
Pigie Bwana Yesu makofi, unaelewa vizuri.
clap to the Lord Jesus if you understand.
Nataka uelewe jinsi gani ya kuwa ni mwaminifu
I want you to understand on how to be faithful.
na siri ya uaminifu ambayo inaweza kukupa matokeo.
And the mystery of faithfulness which can give you results.
Nini ninachosema?
What am I saying?
Sisi tumemaliza jana ratiba ya uinjilisti,
Yesterday we finished the timetable of evangelizing.
tumerudi hapa nikiwa na watoto wadogo wawili
We came back here. While I had two little children,
hawajalala mpaka dakika ya mwisho.
they not slept till the last.
Saa 8 kasoro ndo tunatoka hapa
Around 1:45, that's when we were leaving here.
kwenda kujiandaa kwa ajili yako.
Going to prepare for you.
Wajapigia Bwana Yesu makofi.
You have no clap for the Lord.
Na kuna vijana hapa hawajalala,
And there are people, young people here who have not slept.
lakini wewe umelala saa 2 saa 3.
But you slept around 8 or 9.
Sasa kanisani unatafuta usingizi.
Here, even in church, you're sleeping.
Wewe sio mwaminifu.
You're not faithful.
Angalia jirani yako vizuri.
Look at your neighbor very well.
Umekana kuishi maisha ya kujihurumia.
You have been living a life of pitying yourself.
Nisikilize.
Listen.
Nimejifunza Mungu huwa anatembea na watu ambao wako tayari kuhatarisha maisha yao.
I've learned that God works with people who are ready to endanger their lives.
Mimi katika watu ambao siwezi nao kwenda pamoja
Me, for people who I cannot go with,
ni watu ambao hawana adabu kwenye uwepo wa Mungu.
is people who do not honor the presence of God.
Yaani mimi nikikuona wewe ni kiongozi, wewe sijui ni nani,
When I see you as a leader, I don't know who you are,
lakini the way una behave watu kwenye ratiba ya kimungu,
the way you are behaving in the timetable of God,
ninakuona bado ni mtoto.
I see you still as a child.
Na huwa tutembee na watoto.
And we don't walk with the children.
Watoto wanacheza kule nje na watoto wenzao.
Children, they play outside with the other children.
So kuanzia hapo mimi na wewe njia ni tofauti.
So from then on, me and you, we take different ways.
Kwa sababu nikitembea leo utanivuta tu.
Because if I walk with you, you pull me back.
Wengi mnatembea na watu ambao sio waaminifu.
Many walk with people who are not faithful.
Punga mkono wako namna hii.
Wave your hand like this.
Punga mkono wako namna hii.
Wave your hand like this.
Usiende tu kwa sababu unaenda.
Don't just go because you're going.
Usiende kwa sababu kuna watu wanakushabikia.
Don't go because there are people who are clapping for you.
Amua kuishi maisha ya uaminifu, hata kama wote watakuwa kinyume na maisha yako,
Decide to live a life of faithfulness. Even all will be opposing with your life.
lakini wewe unajua ninampendeza Mungu aliye hai.
But you know you're pleasing God who's alive.
Nasema wewe unajua unampendeza Mungu aliye hai.
I say you know you're pleasing God who's alive.
Wewe unajua kwa nini umeamua kuwa mwaminifu.
You know why you have decided to be faithful.
Kutokuwa mwaminifu hauwacheleweshi wengine,
Not to be faithful. You don't make others late.
unajichelewesha wewe mwenyewe.
You make yourself late.
Mungu atembeagi na watu ambao sio waaminifu.
God does not walk with people who are not faithful.
Na naposema uaminifu, sisemi uwe mwaminifu kwenye eneo moja.
And when I'm talking about faithfulness, not just in one area,
Sisemi uwe mwaminifu kwenye matoleo, si kwenye zaka,
not just in the offerings or tithes,
kwenye maisha yako yote.
in all areas of your life.
Uaminifu ni maisha yako.
Let faithfulness be your life.
Punga mkono wako namna hiyo.
Wave your hand like this.
Hiyo ni ngumu kidogo.
That is hard, eh?
Mwambie, mwangalie mwenzio.
Look at your neighbor.
Muulize wewe ni mwaminifu.
Ask, are you faithful?
Mungu atembeage na watu ambao sio waaminifu.
God does not work with people who are not faithful.
Utaelewa hapa mbele ninachosema.
You'll understand ahead what I'm saying. What I'm saying.
Sasa tumezungumza habari ya mtu mwaminifu.
Now I was talking about someone who's faithfulness.
Isaya 1:21. Isaya 1:21.
Isaya 1:21 anasema, mji huu uliokuwa mwaminifu
Aha. Anasema mji huu uliokuwa mwaminifu, endelea.
umekuwaje kahaba?
Umekuwaje kahaba?
Yeye aliyejaa hukumu ya haki.
Nisikilize. Sio mtu tu anatakiwa kuwa mwaminifu.
It's not just a person who's supposed to be faithful.
Mungu anaufanya hata mji kuwa mwaminifu.
God even calls the city to be faithful.
Lakini anasema nashangaa imekuwaje huu mji umekuwa ni kahaba.
But he's saying he's amazed how the city has become a prostitute.
Kahaba wa kwanza sio mtu.
The first prostitute is not a person.
Kahaba wa kwanza ni mji ambao huo mji ni kahaba, maanake watakao kuwepo lazima wapatwe na hiyo roho ya ukahaba.
The first prostitute is a city. It means the ones who live there, they will get that spirit of prostitution.
Sasa ndipo utaanza kuelewa ni jinsi gani unahitaji maarifa.
That's when you start understanding. How is it that you need knowledge?
Hauwezi kufika kwenye mji wowote ukaanza kuomba kitu ambacho hujui huo mji umebeba nini.
You cannot reach into a city that you don't know what that city carries.
Yesu anasema alipoona mji wa Yerusalemu aliulilia, akauambia, laiti ungalijua ya kupasayo.
Jesus said that when he saw the city of Jerusalem, he started crying, only if you would have known what you're supposed to do.
Maana yake ule mji ulifanya vitu ambavyo havikupaswa kufanya.
It means the city did things which they are not supposed to do.
Punga mkono wako namna hii.
When you are like this.
So kabla hujaomba eneo la biashara, lazima ujue hilo eneo changamoto yake ni nini.
So before you pray the area of business, you must know the challenge of that area.
Kabla hujatoka kule mkoani kuja Dar es Salaam,
Before you come from the other regions to Dar es Salaam,
lazima ujue mji wa Dar es Salaam
you must know the city of Dar es Salaam.
ni mji wa namna gani.
What type of city is it?
Sio unaelewa vizuri?
I don't know if you understand very well.
Sio unaelewa ninachosema?
I I don't know if you understand what I'm saying.
Wengine wenu mmepanga nyumba za kupanga, lakini ukifika pale unalipa kodi tu unahamia, hujui.
Some of you are renting. You reach there, you just pay the rent. You don't even know.
Kabla hujalipa kodi, lazima uangalie katika hilo eneo nini kilichochukua nafasi ya kuendesha, ili pia uangalie una uwezo wa kudili nacho
If you have not paid the rent, you must look on the area. What is taking the place? So you can know if you have the power to deal with it, or you should just look for another area.
au utafute eneo jingine. Kuna baadhi ya maeneo yanaweza kuharibu uaminifu wako.
There are areas which can destroy your faithfulness.
Anasema marafiki wabaya
It's saying evil company corrupts good manners.
wanaharibu tabia njema. Maanake kwa lugha nyingine, watu unaoambatana nao wanaweza kukufanya usiwe mwaminifu.
In other words, people you work with, they can make you to be unfaithful.
Hawezi kwenda njia moja pasipo kupatana.
You cannot go the same way unless you agreed.
Unatembea na nani?
Whom are you working with?
Akashuhudia hapa Tris.
As Priest testified here,
Akasema wiki 3 tunaendesha gari, taa imewaka ya oil.
he said 3 weeks I was moving the car and the light was on for the oil.
Na ni ishara kuwa sasa gari sasa hapa ikitembea muda mfupi itanoka.
It was a sign that if the car keeps on moving, it will knock, the engine will knock.
Lakini wiki ile ile nikasema hii gari inatakiwa tuweke wakfu.
But the same week, I said we need to dedicate this car. The same week I said that.
Kwa sababu hii gari ni mtumishi pamoja na sisi.
Because this car is a minister with us as well.
Tukaiambia gari, wewe ni mtumishi
So we spoke to the car, you are a minister with us.
pamoja na sisi. Tukaipaka na mafuta.
We anointed it.
Maanake imetengwa na kila uharibifu.
It means it has been set apart from all destructions.
Imetengwa, yani ikipita mtaani sio gari, ni zaidi ya gari.
It has been set apart. It is not just a car when it passes through the street, it's more than a car.
Arasuke pele na lemos. Imetengwa kwa ajili ya mambo ya ufalme.
It has been set apart for the kings of the things of the kingdom.
Tumetembea, tumeenda safari ndefu sana.
We have walked with so much long journeys, as he testified.
Kama mambo ameshuhudia, tufika sehemu gari ikaleta tatizo lingine, sio tatizo la oil.
And then the car brought another problem, not the oil problem.
Tumesimama pale, wanaangalia oil hakuna.
We stood there, they looked for oil, there was no oil.
Amesahau kuambia.
He forgot to tell them.
Yule fundi akasema, hakika wewe una Mungu.
The mechanic said, indeed, you have God.
Sijui unaona vizuri.
I don't know if you understand.
Asiyeamini tena, nadhani ni Muislamu yule, akasema aisee, mna Mungu.
The unbeliever, and I think it was a Muslim, he said, you have God.
Nikasema hujakosea, sisi ni wapakwa mafuta wa Bwana.
I said, you are not wrong. Yes, we have God.
Kitu ambacho hujaelewa, eneo ambalo tulisimama mbele yake kuna shule.
The thing that you have not understood, the area that we stood, before it, there was a school.
Ile shule mniache tu jamani.
That school.
Amen.
Amen.
Ile shule ndio wakati siku moja mimi nilikuwa ni dereva pia wa mtumishi wa Mungu kama Chris.
That school is one day, me too, I was a driver of a pastor like Chris.
Kinachokusaidia kuwa karibu na mtumishi
What helped you to be near to the
ni ile anointing inakuja kwako.
minister is that the anointing comes on you as well.
Yaani kama hutaki kuja kuwa mtumishi,
If you don't want to become a pastor, just leave it, don't drive me.
ni heri uniache usiniendeshe. Kwa sababu apostolic anointing huwa inaweza kubadilisha mtu, ikafufua kitu chako cha ndani
Because apostolic anointing, upako wa utume, it can change you and resurrect something of you inside of you, and it start working without even lying hand on you.
kikaanza kufanya kazi pasipo hata kufikia mkono. Punga mkono wako namna hii.
Wave your hand like this.
Sasa kitu ambacho nilisahau kuambia, nazungumza habari ya uaminifu.
The thing I forgot to tell you, I'm talking about faithfulness.
Mimi nilikuwa mwaminifu kwenye ratiba zote ambazo mtumishi wangu anahusika nazo kama dereva.
I was faithful in all the timetables of my pastor.
Miaka 7 ninamuendesha
7 years I was driving him.
ratiba zote, hata nikiwa ninaumwa ninamuendesha.
All the timetables. Even if I'm sick, I was driving him.
Sijawahi kuwa na udhuru.
I never had any excuse.
Punga mkono wako namna hii.
Wave your hand like this.
Miaka yote sijawahi kupata ajali.
And then I never got any accident all those years.
Kuna wakati tulikuwa tunaenda mtaani kuomba kwa ajili ya kuteka maeneo.
There was a day when we were going to the street to pray.
Kuna wakati huwa nashtuka nashtuka, lakini gari linaenda lenyewe.
And then at a time there, he was sleeping, I think, behind the wheel.
Naachana na hiyo bali.
I'm leaving that behind.
Sasa pale ambapo gari ilikuwa inafanyiwa marekebisho, kwa mbele kuna shule kama mliona.
So there where they were fixing the car. In front of it, there was a school.
Kuna tuta, kuna shule.
There was a pump and then there was a school.
Wakati mimi ninawapeleka wachungaji kwa habari ya maombi,
While I was taking the pastors for the prayers, I came back at 2.
nimerudi saa 8. Gari imezima, mafuta yameisha.
The car was off and the fuel was gone.
Saa 8 usiku.
2 in the morning.
Niko na kijana mmoja anaitwa William.
I was with a young man called William.
Nikatafuta sheli wakati ule Kigamboni hamna sheli ziko wapi?
I looked for Shell in Kigamboni, there was no Shell.
Maana nilikuwa na fedha ya kuweza kunisaidia.
I had money, but it could not help me.
Nikasema nafanyaje hapa?
I said, what am I going to do?
Siwezi kulala hapa nje, nimetoka kumtumikia Mungu.
I cannot sleep here. I have to go and serve God.
Sikuwa apostle kama hivi leo.
I was not an apostle like today,
Japokuwa ule apostle ulikuwa ndani.
though the apostleship was inside of me.
Lakini nilikuwa na maarifa ya kimungu.
But I had the knowledge of God.
Nikashika ile masikio ya gari. Side mirror mnaita.
Okay. I held on, I touched the side mirror.
Changamka. Niliposhika zile side mirror, nikasema haya ndo masikio.
When I touched the side mirrors, I said, these are the ears.
Nikasema sasa mtumishi,
I said, now, oh, servant of God, you've come from doing the work of God, and I'm tired.
umetoka kufanya kazi ya Mungu na mimi nimechoka. Ninakuamuru sasa hivi unawaka, tunaenda nyumbani.
I command you right now, you're going to be on and we are going home.
Kwa sababu gari nilikuwa natumia ilikuwa ni gari ya nyumbani kwa wazazi wangu.
The car we were using was from my parents' house.
Alafu nikamwambia kijana ingia.
And then I told the young man, enter.
Akaingia, anaitwa William.
He entered, he was called William.
Na huyu kijana ana matukio mawili ambayo anaweza kuyashuhudia.
And that young man has two things which he can testify about.
Alipoingia, nikaingia, sikutesti gari, niliwasha gari.
Incidents. When he entered, I just switched on the car.
Gari ikawaka.
The car became on.
Ikatembea zaidi ya kilomita 4.
It walked like more than 4 kilometers.
Nafika wanafungua geti niweze kuingiza car park.
I reached home and I wanted to park it in the car park.
Madereva wanajua ndo gari inaanza kumiss kama haina mafuta.
Then the car started missing that it had no fuel.
Hawataki tena.
You don't want again.
Kwa nini Mungu anaweza kufanya mambo ambayo ni zaidi ya akili za pale ambapo umeamua kutembea kwa uaminifu?
God, how can God do things which exceeds human's mind where you've decided to walk in faithfulness?
Mungu anaanza kuhusika kwa sababu ya yale unayofanya
God starts being involved in because you're doing what pleases him
kwenye ufalme.
for the kingdom.
Siku moja nimetoka pia na huyo kijana
One day I was with that young man. We went out with that young man in the church.
na huyo kijana kanisani. Tumetoka kwenye mazoezi ya kwaya
We came out of choir practice and prayers for the choir.
na maombi ya kwaya. Tukachukua usafiri ambao ulikuwa ni bodaboda.
We took a boda boda transport.
Tumepanda watu wawili.
It was two of us.
Alafu aliyotupakiza ni dereva bodaboda ambaye amelewa.
And the one who was driving us was drunk.
Wakati tunaenda kuna costa iko mbele yetu.
And while we were going, there was a coaster in front of us.
Huyu dereva yuko nyuma, Tetris
This driver, and the driver was behind of our boda boda.
wa bodaboda yetu. Sasa huyu ndio huyu ni mkubwa. Unajua ile magari yanaitwa Selela, wangapi anayejua?
You know the Selera cars, okay.
Yale magari makubwa yale.
Those big ones, the Fusos, is it?
Acha ni zaidi ya fuso.
It's more than Fusos.
Ni kama anajenga barabara huko.
It's like the one that carries cement, whatever. Those.
Nini kilichotokea?
What happened?
Dereva bodaboda ameacha hii costa, amekuja upande wa pili ku overtake.
The driver of the boda boda left the coaster, came on the other side.
Alafu ndio tukawa tunakutana na hilo gari
So we were meeting with that biggest lorry
tuweze kuuawa.
so that we can be killed.
Nakwambia ukweli kabisa, ile siku tulikuwa tunakufa.
I'm telling you the truth, that day we were supposed to be dead. We were dying.
Gonga kichwa jirani yako.
Knock your neighbor's head.
Mama mzima.
Mama, are you okay?
Ile siku tulikuwa tunakufa.
That day we were dying.
Kabisa, ndio siku ambayo ninaona maisha yetu yanaisha hapa.
It is the day I saw our lives is going to end right here.
Ghafla pa pikipiki hatukuona hata jinsi ilibebwa.
All of a sudden, bam! We did not see how our boda boda was carried, the motorcycle.
Tuliona tuko mbele tunaendelea.
We saw ourselves being ahead of the big lorry.
Yule bodaboda alikuwa amelewa.
That driver was drunk.
Akapaki bodaboda pembeni.
He parked it on the side.
Asema haiwezekani.
He said, it cannot be.
Haiwezekani.
It cannot be.
Nyinyi kina nani?
Who are you?
Pombe imetoka.
Even if the alcohol went out of him.
Hata kilevi kukutana na mambo ya kufa.
Even the alcohol, when it mixed with death, it leaves you.
Ulevi unakuacha. Yaani ulevi wenyewe unakimbia kifo.
Alcohol leaves you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ulevi unakimbia kifo.
Even alcoholism just runs away from the death.
Sasa nyinyi watumishi wa Mungu?
He said, you're servants of God.
Nikasema ndio.
We said, yes.
Alifurahi yule jamaa.
He was so happy.
Sio unachosema?
I don't you understand what I'm saying?
Na mimi nimekosokoswa na ajali kwa sababu babangu alikufa kwa ajali.
And me too, I've missed so many accidents because even my dad died of accident.
Kuna mambo ukitembea kwenye uaminifu na Mungu, Mungu anakuepusha na roho zinazokufuatilia.
There are things when you walk in faithfulness with God, God will make you evade all the spirits which are following you.
Kwa sababu roho za familia zina nguvu kuliko unaofikiria.
Because familiar spirits are very strong, more than you can think.
Lakini uaminifu wako kwa Mungu utasababisha uwe salama.
But your faithfulness to God will cause you to be safe.
Pigie Bwana Yesu makofi.
Clap to the Lord Jesus.
Hesabu 12:6.
Numbers 12:6.
Anasema, kisha akawaambia, sikilizeni basi maneno yangu. Akiwepo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto. Sivyo ilivyo kwa watumishi wangu Musa, yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote. Kwake nitanena mdomo kwa mdomo.
Sikiliza, anasema kisha akawaambia, sikizeni basi maneno yangu.
He said, listen to my words.
Akiwapo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto. Ikiwa kama kuna nabii, mimi nitajifunua kwake.
If there is a prophet, I, the Lord, will reveal myself to them.
Ndio maana kuna wakati Mungu kuna vitu anafunua tunavisema.
That's why there are times God reveals things and we speak them.
Anasema na nitasema naye katika ndoto.
And I'll speak to them in dreams.
Nenda mstari unaofuata.
Go to the next line.
Sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa.
But this is not true of my servant Moses.
Musa yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote.
He is faithful in all my house.
Nenda mstari unaofuata.
Go to the next line.
Anasema kwake nitanena mdomo kwa mdomo, maana waziwazi wala si kwa mafumbo,
With him I speak face to face, clearly and not in riddles.
na umbo la Bwana yeye ataliona.
He sees the form of the Lord.
Mbona basi ninyi hamkuogopa kumnena mtumishi wangu huyo Musa?
Why then were you not afraid to speak against my servant Moses?
Kwa nabii anazungumza kwa maono.
Do the prophet speaks in visions?
Ngoja nifundishe kitu hapa.
Let me teach something here.
Nabii Mungu atazungumza naye,
The prophet, God will speak to him.
haijalishi ni mwaminifu au sio mwaminifu,
It does not matter whether he's faithful or not.
Mungu atajifunua kwake.
God will reveal himself to him.
Lakini ili Mungu kuweza kusema,
But for God to be able to speak,
inamhitaji mtu mwaminifu.
it needs someone who's faithful.
That's why unaweza ukafeki muujiza,
That's why you can fake a miracle,
hauwezi kufeki the presence of God,
but you cannot fake the presence of God.
kwa sababu uwepo wa Mungu ni Mungu anasema.
Because the presence of God is God who's speaking himself.
Uwepo wa Mungu ni sauti ya Mungu.
The presence of God is the voice of God.
Uwepo wa Mungu ni matendo ya Mungu.
The presence of God is the acts of God.
Uwepo wa Mungu unapokuwa mahali
The presence of God, when it's somewhere,
unasababisha magonjwa yanaondoka pasipo kuomba.
it causes sickness to leave without praying.
Uwepo wa Mungu unapokuwa mahali unasababisha uponyaji, uzima, urejesho.
When the presence of God is somewhere, it causes healing life.
Unafanya matengenezo kwenye maisha ya mtu without prophecy.
It fixes someone's life. Bila unabii.
Sio, unaelewa vizuri?
I don't know if you understand very well.
Sasa sijui unaelewa maana ya nguvu ya uaminifu.
I don't know how you understand the power of faithfulness.
Uaminifu unamfanya Mungu kufanya zaidi ya unabii.
Faithfulness causes God to do more than prophecy.
Hawataki tena.
You don't want again.
Amua kuishi leo maisha ambayo ni makamilifu,
Decide to eat today the life that is perfect.
maisha ya uaminifu.
The life of perfection.
Mungu atazungumza na wewe.
God will speak to you.
Tukiwa tuko Kimara, tukiwa tunafanya ratiba ya ibada ya uinjilisti,
While we were at Kimara, when we were doing the evangelism,
ghafla tukahama tukaingizwa kwenye ibada.
all of a sudden we shifted into worship.
Kila mmoja alikuwa amepiga magoti, analia, anaomba.
Everyone was kneeling down and crying and praying.
Waliokuwa wanatembea wakasimama, wakaanza kuomba.
The ones who were walking, they stood and they started praying.
Watu wakaanza kulia, wengine wanatokea mbali.
People started crying. Some were coming from far.
Nikaenda nyuma ya vyombo, nikapiga magoti, nikasikia nguvu kubwa sana ya Mungu imenikamata,
I went at the back of the instruments. I kneeled there. I felt such a great power of God holding along.
na nikasikia sauti ya Bwana Yesu
And then I heard the voice of the Lord Jesus.
akasema, ninawafurahia sana.
He said, I'm so happy about you.
Akasema kwa lugha ya Kiingereza, don't stop it.
And then he said in English, he said, don't stop it. Usiache.
Nikaambia wanangu, Yesu ametuambia 1 2 3.
And I told my children, the Lord has told us 1, 2, 3.
Na nikamwambia, mnajua kwa nini ametuambia msiache?
And he said, do you know why he said we should not stop?
Ni kwa sababu Mungu anaposema msiache,
It's because when God said, when he says, do not stop,
it means kuna changamoto nyingi sana zitatokea katika kile mnachofanya.
it means there are so many challenges which will happen in what you're doing.
Mimi niko pamoja nanyi mpaka ukamilifu wa nini?
I'm with you until
Mpaka ukamilifu wa nini? Mkamilifu wa nini? Sasa kama mpaka ukamilifu wa dahari, kuna uhitaji wa ukamilifu. Hawataki tena.
it means you need perfection. So you need people who are perfect.
Maana kama umeamua kuwa mkamilifu,
If you have decided to be Perfect.
Sio kwa sababu unaweza kwenye namna ya kibinadamu, ni kwa sababu umempokea Kristo.
It's not because you can do it in the way as a man. It's because you have received Christ.
Tunakamilishwa na yeye, tutafanana naye, tutakuwa kama yeye.
We are completed by Him. We'll be like Him. We'll be like Him.
Maanake chochote tunachofanya ni sawasawa na yeye.
It means whatever you're doing is like Him.
Chochote maisha yetu yatakuwa sawasawa na yeye.
Anything in our lives, our lives will be like Him.
Punga mkono wako namna hii.
Wave your hand like this.
Punga tena namna hii.
Wave your hand like this again.
Binti unaitwa nani?
Lady, what's your name?
Neema. Neema, mimi tangu nimuone ibada ya kwanza,
Neema, since I saw her the first service,
sidhani hata kama mimi nilizungumza naye asio akose ibada.
I don't even think that I've spoken to her, she should not miss the services.
Maana tangu siku ya kwanza amekuja sijawahi kumwona amekosa ibada
Since the first time she came, she has not missed the services on Sunday services.
kwenye ibada ya Jumapili. So inaweza ikawa ni agano lake na Mungu, inaweza ikawa ni makubaliano yake na Mungu.
It could be a covenant with a God. It could be an agreement with a God.
The more anavyofanya, huo ndo ukamilifu,
The more she keeps on doing that is perfection, faithfulness.
uaminifu. Ukamilifu ni kwa sababu umekamilishwa na Kristo.
Perfection is because you are perfected by Christ.
Uaminifu ni mtindo wa maisha ambao unatakiwa wewe uishi.
Faithfulness is your lifestyle.
Barikiwa. Anasema nami punga mkono namna hii.
Wave your hand like that.
Anasema basi ninyi hamkuogopa kumnena mtumishi wangu huyo Musa, mtu ambaye ni mwaminifu.
Someone who's faithful,
Ogopa sana kumnenea mabaya,
be very afraid to speak evil about him.
kwa sababu Mungu yuko makini sana na watu ambao ni waaminifu.
It's because God is very, very careful with people who are faithful.
Unaweza kusimama ukapigia Bwana Yesu makofi.
You can stand and clap to the Lord Jesus.
Nenda kwa watu wawili watatu, mwambie vipi,
Go to two or three people and ask them how.
mwambie umeamua kuwa mwaminifu.
How is it have you decided to be faithful?
Nenda muulize wawili watatu,
Go and ask him two and three.
mwambie unadhani kuwa wewe ni mwaminifu?
Ask him, ask her, do you think you're faithful?
Yaani uaminifu unasababisha, mwambie uaminifu unasababisha Mungu azungumze na wewe waziwazi.
Faithfulness causes God to speak to you openly.
Samueli wa kwanza 2:35
1 Samuel 2:35.
anasema nami nitajiinulia kuhani mwaminifu atakayefanya sawasawa na mambo yote nilionayo katika moyo wangu. Katika moyo wa Mungu kuna mambo Mungu ambayo hanayo, hawezi kuyaleta kwa wanadamu pasipo kumchagua mtu ambaye ni mwaminifu.
It means in the heart of God, there are things that God has. He cannot bring them to man without using someone who's faithful.
Na akikuchagua,
When he chooses you,
kazi yako ni kwenda kusema sawasawa na yaliyokuwa moyoni mwa Mungu.
your work is to go and speak according to what is in the heart of God.
Sasa wewe ni miongoni mwa wale ambao wanabeba neno
Now you are one among the ones who carries the word,
ambao liko kwenye majira na wakati.
which is in season and in time.
Nikwambie kitu cha ajabu sana.
Let me tell you a strange thing.
Majira tulionayo haya sio majira ya kuhubiri mafanikio.
The season that we have now is not the season to preach success.
Majira tulionayo haya ni majira ya kuhubiri watu wajiandae kwa ajili ya unyakuo.
The season that we have now is to preach to people to prepare themselves for rapture.
Kama mhubiri ambaye amechaguliwa na Mungu
If a preacher who has been chosen by God
atahubiri kinyume na hilo, maana yake sio mwaminifu.
will preach opposite that, it means he's not faithful.
Walioitwa ni wengi, wateule ni wachache.
Many are called, few are chosen.
Walioteuliwa wana kiwango cha kusikia Mungu anasikiaje sasa.
The one who are chosen, they have a level of hearing of what God is saying right now.
Maana hata mtembeo wao unabadilika wakati huo.
It means even their work changes at that time.
Kuna wakati tulikuwa katika mazingira
There was a time when we were in a certain environment
ambayo hautatamani kusikia watu wanasema inabidi upate moja mbili tatu.
that you won't want to hear people saying you need to get 1, 2, 3.
Kuna wakati utatamani kusikia sauti ije kuambie hiyo dhambi inayokutesa
There's a time you want to hear the voice will come and tell you the sin that is tormenting you.
ili iondoke kwenye maisha yako.
For it to live your life,
Lazima uamue kumpokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
you must decide to receive Christ as the Savior of your life.
Lazima umruhusu aweze kubadilisha maisha yako.
You must allow him to be able to change your life.
Si unaelewa vizuri?
I don't know if you understand very well.
Siku moja nikapokea request moja kwenye mtandao.
One day I received a request on the network, on the internet.
Mtumishi mmoja akatuma ujumbe.
As man of God sent a message.
Chris akaniambia, baba, kuna mtu amekutafuta.
He said, Daddy, someone is looking for you.
Alikuwa ni mtumishi wa Mungu.
He was a servant of God.
Akaniambia, Apostle, Nipe ruhusa nije kwako.
He said, Apostle, Allow me, give me permission to come to you.
Yaani andaa taratibu afanye na kongamano
Prepare a convention, apostolic or prophetic.
la kitume au la kinabii. Akaniambia mimi ni mzuri sana kusema mbele ya watu wako,
He said, I'm very good to speak before your people, to speak well about you.
kukuongelea vizuri.
I said, hey, me, Apostle Joshua Nindi, I need someone to come and speak to my spiritual children well.
Mimi Apostle Joshua nini? Nahitaji mtu wa kuniongelea vizuri kwa watoto wangu wa kiroho. Kama mzazi atashindwa kusema yanayotakiwa kwenye familia yake,
If a parent will not be able to speak to his family,
it means ana sifa za kuwa mzazi.
it means he has no character of being a parent.
Yaani kama kwenye nyumba yako utahitaji baba mwingine ndo aje.
It means in your house, if you need another father to come and speak for you, that in this house you should be sweeping.
Asema hii nyumba mwe mnafagia. Nisikilize.
Listen, me as your father, spiritual father, I'll tell you whether you want or not.
Mimi kama baba yako wa kiroho nitakwambia utake usitake, nitakwambia. Ukiona ya kupendezi kabisa, ukiona yanakukera kabisa, naona wanasema kabisa hili kanisa kama sio la kwangu,
If you see it's not pleasing to you, if you see this one is trouble, and I'm saying like this church is not mine, you can leave.
ondoka. Chukua tu, ondoka.
Just take a step and leave.
Kwa sababu kanisa ni la Kristo.
Because the church is Christ.
Kanisa ni mahali pa maandalio. Yaani kama kuna mambo naweza nikayasema,
But if there are things I can speak, you say, yes, Daddy.
ukasema ndio baba, yananiumiza, lakini ninayakubali, ninayakubali, ninayakubali.
Yes, they are painful, but I receive them. I receive them. I receive them.
Kwa kiwango unaposema ninayakubali, ndipo unaelekea mahali pa uaminifu, ndipo unaelekea mahali pa uaminifu, ndipo unasogea.
As for a level that you're saying, I receive them, that's when you're heading into faithfulness. You are nearing the faithfulness.
Hakuna mambo mazuri yanayomfanya mtu kuwa mtu mkuu,
There are no good things which causes someone to be great.
lakini ni changamoto peke yake zinamtengeneza mtu kuwa mkuu.
But it's only challenges on themselves that causes someone to become great.
Muulize Daudi, muulize Yusufu, waulize kina Esther.
Ask David. Ask Joseph. Ask Esther.
Kuna changamoto lazima zitokee
There are challenges which must have happened to cause you to be a great person.
zikufanye wewe kuwa mtu mkuu. Punga mkono wako namna hii.
Wave your hand like this.
Mwanangu ana wakati fulani aliniambia hivi,
My child, Anna, there was a time she told me this.
baba, nafikiria kwenda kusoma
Daddy, I'm thinking of going to study
kuongeza elimu,
just to add on my education.
lakini nasikia ugumu sana.
But I feel so hard. So
Nikasema haya, ondoka.
I said, yes, okay, go.
Nenda.
I said, go.
Sio kwa uzito wako, nenda kwa wepesi wangu.
Not by your heaviness. Go with my lightness.
Akashika neno nililomwambia.
Then she kept on holding on to the word I told her.
Huyu ni binti mdogo, lakini nakwambia huwa anashika neno kuliko hata wengine, hata maombi.
This girl is a young child, but she keeps on holding to the word.
Anashika maelekezo kuliko hata chochote.
She follows the instructions more than anything else.
Anaweza tu amekaa kimya, lakini akapata maelekezo,
She could be just quiet, but she's getting instructions and work with instructions.
akatembea na maelekezo. Ameenda chuo, ilikuwa Arusha,
She went to Arusha to college.
yuko chuo, akanipigia simu tena ya kukata tamaa.
She's in college, and then she called me again. She was giving up.
Tayari ameshaenda, ananipa ripoti ya kukata tamaa.
Already she was there. She's giving me a report of giving up.
Nikamwambia hamna kurudi hapa.
I said, no, coming back here.
Hicho ambacho umekiendea lazima kitokee.
That which you went to, it must happen.
Nasema ulichokiendea lazima kitokee.
What you went for, it must happen.
Anasema utakusudia jambo nalo litatokea kwa jina la Yesu.
He said, you think a thing, and it will happen.
Chochote utakachokusudia kitatokea.
Whatever you think of, it will happen.
Tulio waaminifu kwa Mungu hatujaribu.
The ones who are faithful, we don't try.
Tuna uhakika juu ya kile tunafanya.
We are sure of what we are doing.
Mimi nikiamua kufanya biashara lazima itokee.
If I do business, it must happen.
Nikiamua kuzaa lazima watoto watokee.
If I want to give birth, children must appear.
Nikiamua kufanya lazima kitokee.
If I do something, must appear.
Paro salika paradia.
Amen.
Si unaona vizuri?
You understand?
Kuna kitu nataka nikwambie.
Something I want to tell you.
Akafanya.
So she did it.
Akasikiliza neno.
She heard the word.
Akafanya mtihani.
She did the exams.
Matokeo akatokea mazuri.
Results came out very good.
Akanitumia matokeo.
She sent me the results.
Nikamwambia wewe unasemaje?
I said, what are you saying?
Akaniletea na zawadi.
She even gave me a present.
Hawajataka eneo la zawadi.
Then you don't want the part of present.
Watu ni wabinafsi sana.
You're very selfish.
Si unaelewa vizuri?
You understand very well.
Neno la Bwana likijibu,
When the word of God answers, find the present and take it to the altar.
tafuta zawadi, peleka madhabahuni kwa Bwana. Sio ni kitu ambacho watu wanapenda.
It's not something that people like.
Soma Biblia yako.
Read your Bible.
Kila ambapo Mungu alifanya,
Every time God did, they went and gave an offering to God.
walienda kumtolea Mungu. Na wanadamu ni wepesi kusahau.
And people are very easy to forget.
Wote wameponywa,
But all were healed.
Mmoja anarudi kwa Yesu.
Only one came back to Jesus.
Yesu anasema sio nyinyi mlikuwa 10 na imekuwaje mrudi peke yako?
Jesus said, weren't you 10 of you? How come you came back on your own?
Maana yake Mungu anatenda mengi kwenye maisha yetu.
It means God does so many in our lives.
Tatizo tunasahau sisi kuweza kumshukuru.
The problem we forget for us to thank him.
Sio, unaona vizuri?
You understand?
Akaja akaniambia habari ya kazi, nikasema
She came and told me about job, and I said,
aka-apply sehemu fulani kazi.
she applied somewhere for a job.
Akaniambia baba, watu hawajaniita.
She said, Father, Daddy, these people have not called me.
Nikamwambia watakuita.
I said, they'll call you.
Is it?
Right?
Yeye amesha give up watu wamuita.
She had already given up that they won't call him.
Nikamwambia mwanangu, unajitahidi kuwa mwaminifu kwa Mungu, watakuita.
I said, my child, you're trying to be faithful to God. They will call you.
Wakati wowote sikumuombea,
All other times I never prayed for her.
nilikuwa nampa neno.
I was just giving her a word.
Jifunze kulipokea neno na kwenda kulifanyia kazi.
Learn how to receive the word and go and walk on it.
Unapotembea kwa mfumo huo,
If you are walking in that system, you cause your faith to grow.
unakuza imani yako. Imani yako ikikua, unatumia ushuhuda wa kwanza kupata muujiza mwingine.
When your faith is grown, you use the first testimony to get another testimony.
Hawajaelewa?
You don't understand.
Kama kuna kitu Mungu alishawahi kukitenda,
If God had done something for you,
hiyo ni point of contact kwa ajili ya muujiza mwingine.
that is your point of contact for the next miracle.
Hawataki tena.
You don't want again.
Mimi huwezi kuniambia kuna kitu hakiwezekani kwa Mungu.
Myself, you cannot tell me there is nothing impossible with God.
Nimemuona Mungu kuliko unavyofikiria.
I've seen God more than you can know.
Nimemuona kuliko unavyofikiria.
I've seen it more than you can think.
Nilikuwa na uhakika hata nikiwa nalala njaa.
I was sure when I was even staying hungry, going hungry.
Nilipofika kwenye chumba cha maombi pale kwa mamangu,
When I reached into the prayer room of my mommy, I took them as I said.
nikawachukua kama alivyosema. Nikasema hakikisheni mkijenga jengeni nyumba yenye chumba cha maombi.
I said, make sure you build a house. There has to be a prayer room.
Nikawapeleka eneo ambalo kabla ya kuja Miracle Church nilikaa siku 7.
I took them to the place where before coming to Miracle Church, I stayed for 7 days.
Nadhani na mama aliwashuhudia.
I think my mommy is testified.
Alikuwa kuna wakati anakuja anachungulia, je, huyu mtu yuko hai?
There was a time she was up looking.
Na mimi nilikuwa najua kuna mtu anakuja inabidi na mimi niombe ili ajue niko hai. Na wakati huo mke wangu amekamatwa, yuko ana mimba ya Rafaeli.
At that time, my wife was pregnant with Raphael.
Amekamatwa pasipokuwa na kosa, amewekwa ndani.
She was taken without doing any wrong, and she was put into the prison.
Alafu mimi niko chumba cha maombi, hamna kutoka kwenye maombi.
I was in the prayer room.
Haijalishi nini kinatokea, usitoke kwa Mungu.
It does not matter what happens.
Usitoke kwa Mungu.
Don't come out of God's presence.
Usitoke kwa Mungu. Nasema usitoke kwa Mungu.
Don't come out of God's presence.
Roho Mungu ajabu sana.
Holy Spirit is very strange.
Kuna vitu Mungu anakusaidia wewe mwenyewe.
There are things God will help you himself.
Kuna muda nilikuwa nafungua simu kwenye yale maombi, napata taarifa mke wangu yuko ndani,
There was a time I was opening the phone, I was getting news. My wife is in the prison.
ana mimba ya mtoto wangu wa kwanza, ambao ni ahadi ya Mungu.
She's pregnant of my first child, which is a promise of God.
Baada ya miaka 3 kutokuwa hazai,
After 3 months, after 3 years without having a baby, I put the phone aside.
nikaweka simu pembeni. Paruseli kapaya reto shepratika montelema.
I said, I kept on praying. I kept on praying.
Naendelea kuomba kwa sababu ninamjua aliye mwamba
I kept on praying. Because I know who's the rock
ambaye anaweza kufanya pasipo mtu yoyote.
who can do without anyone else.
Wengine hamjagi ibadani kwa sababu kuna mtu anaumwa.
Some you don't come to the service because someone is sick.
Uwepo wako hauwezi kumponya mpendwa.
Your presence cannot make them well.
Kimbilia madhabahuni.
Run to the altar.
Wakati uko madhabahuni, Mungu atapeleka uponyaji.
While you are at the altar, God will send healing there.
Anasema kulikuwa kuna mtu mwenye cheo akaenda kwa Yesu akamwambia, binti yangu anaumwa sana.
He said there was someone who was at the title. He went to Jesus. He said, my daughter is very sick.
Lakini Yesu akasema sawa, nakuja.
But, okay, Jesus said, I'm coming.
Akasema ustahili hata kuingia chini ya dari yangu.
He said, you don't deserve to come under my roof.
Sema neno moja na mtumishi wako atapona.
Just send a word. Say a word. And my servant will be healed.
Neno linafika kabla ya mtumishi.
And the word reached there before the servant came, went there.
Hawataki tena. Yaani neno la Yesu linafika mpaka kijijini kwenu kabla hujafika.
The word of Jesus goes even to your village before even you go there.
Punga mkono wako namna hii.
Wave your hand like this.
Sio, unaelewa vizuri?
I don't know if you understand me very well.
Mwaminifu.
Faithful.
Mungu anajiinulia kuhani mwaminifu.
God is taking a faithful priest for himself.
Principle ya kuinuka kimungu,
The principle of being lifted in God, you must be faithful.
lazima uwe mwaminifu. Hamna njia hapo.
There is no anything else outside that.
Labda umeamua kuwa fake.
Maybe we've decided to be fake.
Na ndio maana tuna watumishi wengi feki Tanzania.
That's why we have so many fake pastors in Tanzania.
Wengi kuliko unaofikiria.
Many more than you can think.
Watumishi ambao wamebeba nuru ya Mungu halisi Tanzania
Servants who are carrying the true light of God in Tanzania It's very few.
ni wachache sana. I'm telling you the truth.
Nakwambia ukweli.
Kabisa, hii ni kweli ya Mungu.
Kabisa, the truth of God.
Lakini sasa, kwa sababu kipimo chako
But now, because your standard, because your level is just your eyes, you don't know them.
ni macho yako, au watambui. Anasema huyo Roho Mtakatifu
It's saying and that Holy Spirit will reveal to you.
atawafunulia. Huwezi kumjua nabii wa uongo
You cannot know a false prophet
kwa sababu ya macho yako hawa anayoyafanya.
because of your eyes. Oh, what he's doing.
Punga mkono wako namna hii.
Wave your hand.
Narudia tena.
I repeat again.
Tanzania tuna watumishi wachache sana.
Tanzania were very few servants of God.
Kwa nini nasema hivyo? Wakati Mungu mimi ananituma pia kwenye kazi,
Because while God was sending me to do his work,
niliona mimi niko na tochi
I saw myself holding a torch.
na watumishi wachache sana, hawazidi watano wanne.
And I had very few servants of God, like 5 or 4.
Nazungumza hao wakubwa unaojua wewe.
I'm talking the big ones whom you know.
Lakini asilimia kubwa walioshika tochi,
But a big percentage, the ones who are holding the torches,
wanamulika, manake wana nuru ya Mungu,
they have light of God, it's few.
ni wachache. Lakini sasa Mungu alichofanya this season, majira haya, ndipo zile torch zinakuwa nuru kubwa.
Now what God has done, wakati huu, majira haya, that's where the torches, they become very great lights.
Zinakuwa nuru kubwa.
They become very great lights.
Nasema zinakuwa nuru kubwa.
They become great lights.
Nasema zinakuwa nuru kubwa.
They become great lights.
Kwa sababu wameamua kuwa waaminifu.
Because they decided to be faithful.
Hawataki.
You don't want.
Uaminifu sio kukaa tu hivi kuzubaa.
Faithfulness is not just to sit like that, idle, but it's a lifestyle.
Uaminifu ni maisha. Mwangalie jirani yako.
Look at your neighbor.
Mwambie vipi wewe?
Ask her, how about you?
Ni mwaminifu?
Are you faithful?
Yaani hata ukiwa tu mwizi sio mwaminifu.
Even if you're just a thief, you're not faithful.
Ukiwa tu muongo kidogo sio mwaminifu kwenyewe.
When you lie a bit, you're not faithful.
Shida ya mambo ya kimungu, usipokuwa mwaminifu kwenye eneo moja,
The problem of godly things, if you're not faithful in one area, all of them you have wronged.
yote unapewa kosa. Sio kama ile mitihani, si math umepata 80.
It's like the maths, you have gotten 80.
Kiswahili 60.
Swahili, you've got 60.
Yaani ukikosea eneo moja umekosea yote.
If you're wrong on one area, you have wronged in all areas.
Mpigie Bwana Yesu makofi.
Clap to the Lord Jesus.
Kuna watu wanahisi kama sijajua muda umeenda. Najua muda umeenda. Kwa nini nazungumza habari ya watumishi wa kweli?
I was talking about true servants of God.
Matendo ya Mitume 10:38.
Acts 10:38.
Na kuanzia Jumapili inayokuja hakikisha ukija ibadani uko na Biblia na diary.
From next week, make sure everyone who comes must have a diary and a Bible.
Njoo ibadani.
Then come to service.
Aha.
Tasoma Matendo ya Mitume 10:38, anasema habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu.
Soma kwa nguvu basi.
Habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na kwa nguvu yake, akamzunguka huko na huko.
Kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Endelea. Nasi tu mashahidi wa mambo yote aliyotenda katika nchi ya Wayahudi na katika Yerusalemu, ambaye walimuua wakamtundika mtini. Sisi tu mashahidi.
We are witnesses of everything he did in the country of the Jews.
Yaani mtu ambaye anaandika tangu nimeanza kufundisha hapa, naweza nikampa mic akahubiri akahubiri.
For someone who has been writing from the minute I started preaching, I can give him the mic so he can preach.
Wewe ambaye ulikuwa uandiki,
For you who has not been writing,
nikikupa mic hapo utaanza kubwabwaja.
if I give a mic, I will just talk in shambles.
Jifunze kuthamini matakatifu ya Mungu.
Learn how to value the things of God, the holies of God.
Anasema tu mashahidi.
He said, we are witnesses.
Wewe ni shahidi.
Are you a witness?
Usije kanisani kutufariji sisi umekuja.
Don't come to church to comfort us that you have come.
Ni heri ukalale kule.
It's better for you to stay home and sleep.
Ukija kwenye eneo la Mungu la kiibada,
When you come to a place of worship of God,
hakikisha kuna kitu unatoka nacho.
make sure you come out with something.
Alafu ukitoka nacho kuna mahali ukienda kinaenda kuleta majibu.
And when you go out, it must bring results where you're going.
Si mnaelewa ninachosema?
I don't know if you understand what I'm saying.
Tukiwa tuko mahali pale tunamaliza ile ibada ya uinjilisti,
While we were there finishing the evangelizing,
sauti ya Meshaki imeisha kabisa.
the voice of Meshach was gone completely
Kwa sababu ameimba muda mrefu peke yake.
because he sang on his own for a long time.
Sio kuna waimbaji kuwa wapo wapo, lakini hawako tayari kuwa pamoja nao.
There are singers there, but they were not ready to be with him.
Kaimba sauti imekauka.
He sang and his voice was gone.
Halafu nikasema tulipomaliza, lete sifa tatu.
After finishing, I said, bring 3 praises.
Baba.
Daddy, huh?
Nikasema lete tatu.
I said 3.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Anasema hapa nimefika, nikasema lete tatu. Akapiga tatu vizuri kabisa.
So he played 3 very well.
So Mungu anamtengeneza.
God is fixing him.
Tunasema tunamaliza, kuna mtu akanifuata.
We said we are finishing, someone came.
Tumishi, tumebarikiwa sana.
Oh, man of God, we are so blessed.
Moja tu, moja tu.
Only one.
Moja tu.
Only one.
Moja tu.
One.
Nikasema Mesha, piga nyingine moja.
I said, Meshach. Another one.
Wanaomba kwa Mungu hawanyimwi. Hallelujah.
The one who asks for God, they are not denied.
Sijui unaelewa vizuri.
You understand?
Wewe unafika mwisho, Mungu anataka uende extra.
You reach at the end, God wants you to go extra mile.
Mimi nakupa nafasi wewe ambaye uko hapa unasikia kwa kabisa nataka kuwa sehemu ya waimbaji.
I'm giving you a chance, you who's here, who wants to join the choir, that you want to be a part of it.
Nisikilize. Ni faida sana kumtumikia Mungu, especially kimadhabahu.
It is a very good thing to serve God, especially for the thing of the altar.
Anaposema utaenda kupokea reward,
When he's saying you're going to receive reward,
ni pale kwenye nafasi ya kumtumikia Mungu.
it's where you're serving God.
Leo ninafungua mlango kwa wewe uko hapo unatamani kujiunga na praise team.
Today I'm opening the door for you who's here who wants to join the praise team.
Unaweza ukaja mbele.
You can come forward.
Siku tunamaliza ibada nitakupa ruhusa uje.
As we finish the service, I will give you permission to come.
Yaani hata kama hushiki kipaza sauti kuimba,
Even if you are not holding a mic to sing,
kuwa pamoja nao inakuwa ni sehemu ya timu.
to be a part of them, you are part.
Sio unaelewa vizuri?
I don't know if you understand.
Unaona ninachosema?
You understand what I'm saying?
Nisikilize.
Listen to me.
Hakuna siku mwisho kuna nimkwambia nimechoka kumtumikia Mungu.
There is not a day you hear me saying I'm tired of serving God.
Sio unaelewa vizuri?
You understand?
Niko tayari wakati wote.
I am ready all the time.
Sio unaelewa vizuri? Mimi nimelala saa 10.
I slept at 4
Sio saa 11.
or 5.
Lakini naweza nikaendelea kuhubiri hapa hata siku tatu.
But I can keep on preaching even for the next 3 days.
Na wewe umekaa, mimi nimesimama.
While you're sitting and I'm standing,
Lakini wewe utasinzia.
you sleep.
Mimi niko bado vizuri.
I'm still standing.
Kwa sababu gani?
Why?
Maisha yangu ni Kristo.
My life is Christ.
Sio act.
I'm not acting.
Mimi ni halisi.
I'm true. I'm real.
Mimi nikichukia na kuonesha nimechukia.
If I'm angry, I'll show that I'm angry.
Mimi sio mnafiki.
I'm not a hypocrite.
Mimi ukikosea nakwambia umekosea.
If you do wrong, I'll tell you you are wrong.
Ukifanya kitu tofauti na mimi nasema sio.
If you do something opposite, I'll tell you this is not.
Ndivyo ambavyo natakiwa kuwa.
That's how you're supposed to be.
Kweli iwe kweli, ndio iwe ndio.
Let true be true and no true be true.
Yanayozidi yanatoka ule mwovu. Ngoja nionyeshe mfano mmoja.
Let me show you one example.
Siku moja kuna watu fulani walinikosea.
One day, some people wronged me.
Walikuwa wanajua kabisa nina ratiba kabisa ya muhimu sana.
They knew I had a very important schedule.
Na ile siku nilikasirika kabisa.
And on that day, I was very angry.
Na wao walijua wamekosea.
They knew they had wronged.
Na mimi nikaacha hivyo hivyo.
And I left it like that.
Nilipomaliza nikaacha, nikafanya kama hakuna kilichoendelea.
When I finished, I did as if nothing happened.
Nilikuwa ninapima kiwango chao.
I was just testing their level.
Je, wao watajua wamekosea?
Will they know they have wronged?
Kwa sababu yeyote anayejua amekosea maana yake ataomba msamaha.
Because whoever knows they have wronged, they will ask for forgiveness.
Maana yake kama hajajua amekosea,
It means if they don't know that they did wrong, it's still in a level of immaturity.
bado yuko kwenye level ya utoto. Maana yake anayejitambua ni mtu anaweza kujua mema na mabaya.
Whoever understands himself is someone who can differentiate between good and bad.
Kwa nikaacha hivyo hivyo nione kuwa hawa watu watasema baba tumekosea.
So I left it like that to see what these people say, Daddy, we are wrong.
Wako comfortable.
They're comfortable.
Nadhani pia ni kama wanahisi mimi ndo niwaombe msamaha.
I think maybe they wanted me to say sorry to them.
Uaminifu ni kujua wapi umekosea na kutengeneza ulipokosea.
Faithfulness is to know where you have wronged and fix where you have wronged.
Ndio maana unapokosea mbele za Mungu
That's why when you are wrong before God, you are supposed to fix it.
unatakiwa kutengeneza na Mungu. Mungu kuna mambo mengine hawezi kukusamehe
God, there are other things He cannot forgive you until when you have repented.
mpaka umefanya toba. Toba ni kujua nini umekosea.
Repentance is knowing that what you have done wrong.
Kazi ya Mungu ni kukusamehe.
The work of God is to forgive you.
Punga mkono wako namna hii.
Wave your hand like this.
Lakini pia sio tu kutambua.
But also, it's not just to know.
Mwingine anatambua lakini ana kiburi.
Another person will know, but is stubborn.
Kiburi kinaondoa wewe kuwa ni mwaminifu.
Or proud. Pride takes away that you are faithful.
Katibu, kile kiburi ulichokuwa unahubiri ndio hichi ninachosema.
Katibu, this is the arrogance or pride you are talking about.
Mtu amekosea lakini anahisi yuko sawa.
Someone is wrong, but he thinks it's right.
Sema, ee Bwana Yesu, ninaomba unisaidie nikawe mwaminifu kwa ajili ya utukufu wako.
Say, oh Lord Jesus, please help me to be faithful
Unaelewa?
for your kingdom.
Wangapi wamechoka?
How many are tired?
Sikiliza, mimi na ratiba inanihitaji saa 7 kamili niwepo kwenye ratiba.
Listen, I have a timetable for 1 o'clock. I was supposed to be there for that timetable.
Ni mwaliko tena, mimi ni mgeni, mmoja wa wageni rasmi.
It's an invitation, and one of the ones persons who have been invited, the VIPs.
Lakini Mungu amesema nikwambie kwa habari ya uaminifu.
But God has told me to tell you about faithfulness.
Amesema nikwambie kwa habari ya uaminifu.
He has told me to tell you about faithfulness.
Amesema nikwambie habari ya uaminifu.
He has told me to tell you about faithfulness.
Unatakiwa wewe binafsi ubadilike.
You're supposed to change personally.
Uamue kuishi kwenye namna ambayo ni ya uaminifu.
To change and live in a life that is faithful.
Hiyo haihitaji deliverance.
It does not need any deliverance kufunguliwa.
Inahitaji maamuzi.
It needs decision.
Na kama ni maamuzi, itaruhusu uweze kumwona Mungu.
And if it's decision, it will allow you to be able to see God.
Kama uko hapa unaweza kumpigia Bwana Yesu makofi.
If you are here, you can clap to the Lord Jesus.
Ongeza makofi ya utukufu kwa Bwana.
I more claps of glory for the Lord.
Mithali 14:5, naomba nimalizie napo.
Proverbs 14:5.
Anasema shahidi mwaminifu hatasema uongo, bali shahidi wa uongo pumzi yake ni uongo. Kuna mashahidi waaminifu. Kuwa mwaminifu kwenye kile unachojua kwa habari ya Kristo. Kuwa shahidi mwaminifu. Sema kile ambacho Mungu anataka useme.
Say what God wants you to say. An honest witness does
Ishi sawa sawa na nafasi yako kwa uaminifu.
live according to your place of faithfulness.
Wewe ni mwimbaji, ifanyie nafasi yako kwa uaminifu.
If you are a singer, do your work in faithfulness.
Wewe mchungaji, ifanyie nafasi yako kwa uaminifu.
You are a pastor, save your position with faithfulness.
Kila mmoja kwenye nafasi yake.
Everyone in their position.
Na wewe mshirika, ifanyie kazi yako kwa uaminifu.
And you congregate, do your work in faithfulness.
Muda wa ibada saa 3, wa ibada saa 3.
The time of worship at 3, at 9. Come here at 9.
Fanya kwa uaminifu.
Do it in faithfulness.
Mnakumbuka kuna wakati Mungu akasema tuache mizaa.
You remember there was a time God told us to stop joking?
Mtu mwenye mizaa hawezi kuwa mtu mwaminifu.
Anyone who is joking cannot be faithful.
Mwaminifu anafaa kuwa kiongozi.
Someone faithful is good to be a leader.
Asiye mwaminifu hafai kuwa kiongozi.
The one who is not faithful is not fit to be a leader.
Majira yetu tutaenda kuwaweka watu kuwa washirika wa kawaida kabisa
This season we are going to put people to just be just normal worshippers who are not faithful.
ambao sio waaminifu. Mtafsiri asipokuwa mwaminifu tunamweka pembeni.
When the mtafsiri is not faithful, put aside.
Wachungaji wasipokuwa waaminifu kwenye majukumu yao
In their responsibilities, we'll put them aside.
tutaweka pembeni. Kila mmoja kwenye nafasi yake.
Everyone in their place.
Tuna wanafunzi hapo, tutaweka wanafunzi kwenye nafasi.
We have students here, we'll put them here for in their position.
Alafu ushuhudie kuwa Mungu anainua mawe.
So you can see that even God lifts up these rocks or stones.
Hawataki tena. Hawapigi makofi kwa sababu hayo sio wanaotaka kusikia.
You don't want, because that's not the word, that's not what they want to hear.
Huyo ndo Mungu.
That is God.
Elia alikuwa anasema tumebaki peke yetu.
Elijah said that we are on our own.
Nimebaki peke yangu.
I'm on my own.
Anawaambia cheki hao wengine waliosalia hapo.
He said, look at them, the other ones who are left there.
Usituonyeshe kiasi gani wewe ni wa muhimu.
Don't show us how important you are.
Tuonyeshe umuhimu wako.
Show us your importance.
Narudia.
I repeat.
Yaani huna haja ya kutuonyesha jinsi gani wewe ni wa muhimu.
You don't need to show us how important you are.
Tunataka kuona umuhimu wako kwa Mungu.
We want to see your importance to God.
Tutawatambua kwa matendo yao.
We'll know them by their acts.
Matendo yako yataitambulisha kazi yako.
Your acts will introduce your work.
Unaweza kumpigia Bwana Yesu makofi.
You can clap to the Lord Jesus.
Mimi nakulazimisha mpigie Bwana Yesu makofi.
I command you to clap to the Lord Jesus.
Ninajua ni mazito, mpigie Bwana Yesu makofi hivyo hivyo.
I know they are heavy, but clap to the Lord Jesus.
Amua kupona.
Decide to be healed.
Amua kubadilika.
Decide to change.
Utamwona Mungu.
You see God.
Mwambie jirani yako kuwa shahidi
Tell your neighbor to be a witness.
mwaminifu. Nenda kwa watu wawili watatu, naomba niishie hapo.
Faithful, a faithful witness.
Mwambie kuwa shahidi mwaminifu.
Tell your neighbor to be a faithful witness.
Mathayo 10:11.
Matthew 10:11.
Unaona Mungu alinipa vitu vingi sana kwa ajili ya uaminifu. Soma.
Au kijiji chochote mtakachoingia, tafuteni ni nani humo aliye mtu mwaminifu, mkae kwake hata mtakapotoka.
Yesu anawatuma wanafunzi.
Jesus is sending out his disciples.
Popote mtakapofika,
Whatever town or village you enter, search.
tafuteni. Nimesema watu waaminifu ni wachache sana.
I'm saying faithful people are very few.
Asemi mtawaona waaminifu.
It's not say you will see the faithful people.
Tafuteni aliye mwaminifu.
It says search. Search.
Sio walio waaminifu.
Not the ones who are faithful.
Aliye mwaminifu.
Search.
Ingieni kwake.
For a worthy person and stay there at their house.
Mkakae kwake.
Until you leave.
Mkakae kwake.
Stay at their house until you leave.
Sasa wewe unakaa na kina nani?
Whom are you staying with?
Wengine hapa mnashare mageto, unashare na watu gani?
Some of you share the ghettos. Whom are you sharing it with?
Unakaa na kajitu hapo yani ni kazinzi kweli kweli.
You stay with someone who's a fornicator.
Wewe unakwepaje kuwa mzinzi?
How will you evade being a fornicator as well?
Kaongo. Yaani hata kakiota ndoto.
She's a lie even when she dreams.
Hata ndoto za kuweseka zile.
Even those dreams.
Yaani wewe mwache tu, wewe mwache.
She'll say, leave her, leave her.
Yaani amelala yani amesengenya mchana kutwa.
She has gossiped the whole day.
Na usingizini anasengenya.
Even in the sleep, she's gossiping. I remember when my parents died.
Nilipata kazi sehemu inaitwa Kitunda.
I got a job at Kitunda.
Ile nyumba ilikuwa na wachawi jamani.
That house had witches.
Lakini sasa wakanipa niwe ninapakia wanafunzi kwenye ice. Anapo cheo ndo kimepanda.
I was promoted.
Kutoka nikiwa ninachuma majani ya ng'ombe.
So I was taking out grasses for the cows.
Ninafagia nyumba.
And sweeping the house.
Ni kama shamba boy, unajua?
I was like a shamba boy.
Yes, sasa hapo wakani, yani kwenda wakani siku moja kuna aliumwa mtu ambaye alikuwa ni conductor yule anasimama kwa
Someone died who was a conductor.
Kuwashusha wanafunzi, mnaelewa? Nimefanya ile kazi wiki moja.
I worked for 1 week on the job.
Usiku ninaota ninapiga debe.
At night I was screaming like a conductor does.
Unaenda?
Are you going?
Bado 200.
200 you have to pay.
Na sio na kuchekesha.
It's not that I'm making you to laugh.
Nilikuwa nashtuka kabisa napiga kelele.
I get up from sleep, then I find myself doing that.
Ukiishi maisha maaminifu,
If you live a life of faithfulness, it means in the spirit too, They will understand you're faithful.
maana yake hata katika ulimwengu wa roho, kuna tambua ni mwaminifu. Mwanangu, nenda kawe mwaminifu.
My child, go and be faithful.
Simama na sadaka zako.
Stand on your feet with your offerings.
Neno la Mungu linazungumza hata kutoa sadaka. Kama sio mwaminifu.
The word of God talks even about giving offerings if you're not faithful.
Chukua sadaka yako, Chukua sehemu ya 10. Amen. Tumeweka sadaka mwishoni ili wale wanaotoroka pia watoroke na sadaka zao. Kwa sababu sadaka zao sio za kwetu, za Mungu. Si mnyanyue na nyinyi hiyo. Namna hiyo. Amen. Chukua sadaka yako. Sema Baba, asante kwa ajili ya matoleo haya. Paza sauti yako, sema Baba, asante kwa ajili ya sadaka hii. Ikafanyike baraka ndani yako. Sitoi ili ukanibariki kwa sababu umenibariki baraka zote katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu, ninatoa kwa sababu ninakupenda. Pokea sadaka zangu. Amen. Karibu mtolee Mungu. Karibu tumtolee Mungu. Sijajua kama au Shining wapo au hawapo. Tuliwakaribisha muda ule walikuwa bado hawapo. Au bado hawapo. Amen. Hawapo. Unaweza kusimama kwa dakika chache, tunaenda kumsifu Mungu.
Yes. Hallelujah.
Inua tu juu zaka yako. Unaweza mkapanda hapa juu watumishi wa Mungu. Inua juu. Uko tayari kumsifu Mungu? Basi pigie vigelegele Bwana Yesu.
Yes, Lord.
Inua tu zaka yako juu. Karibuni watumishi.
Yes. Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba. Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba. Imba.
Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba.
Mwamba,
Mwamba, mwamba, mwamba, mwamba, mwamba, Yesu ndiye mwamba.
Oh, mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba.
Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba.
Imba. Oh, mwamba, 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 sema mwamba, ye mwamba, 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 mwamba,
Mwamba, mwamba, mwamba, mwamba, mwamba, mwamba, Yesu ndiye mwamba.
Oh, wa uwezo, wa baraka, wa upendo, Yesu ndiye mwamba. Anaweza, anaokoa, anatenda. Yesu ndiye mwamba. Imba.
Mwamba,
Mwambie Bwana, mwambie Bwana, paza sauti yako, paza sauti yako.
mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba.
Mwamba, mwamba, Yesu ndiye mwamba, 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 Piga makofi, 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 makofi.
Mwamba, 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 Yesu ndiye
Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba. Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba.
mwamba, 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 mwamba,
Imba. Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba.
Yesu ndiye
Baba namuna gani? Makofi ya juu. Baba namuna gani? Baba namuna gani? Owe owe namuna. Tuimbe wote namuna gani? Baba namuna gani? Come on. Baba namuna gani? Eh, Baba, Baba namuna gani? Owe owe namuna gani? Oh, namuna gani Baba? Namuna gani? Namuna gani?
Baba namna gani?
Ai, ah, namuna gani Baba?
Baba namna gani?
Namuna gani? Owe owe.
Wewe namna gani?
Imba kwa Bwana, imba kwa. Oh, namuna gani Baba?
Baba namna gani?
Namuna gani? Namuna gani Baba?
Baba namna gani?
Namuna gani? Namuna gani Baba?
Baba namna gani?
Namuna gani? Owe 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 makofi ya juu, makofi ya juu.
Wewe namna gani?
Tun. Tun. Wapi vigelegele? Ai. Yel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 e. Oh, nikuimbie namuna gani Baba, nikuchezee namuna gani Baba wangu, nikuinue namuna gani Baba, Baba. Oe oe, say, oh, namuna gani Baba, namuna gani, namuna gani Baba, namuna gani, oh, namuna gani Baba, namuna gani, oe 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 oe, namuna gani,
Baba namna gani? Baba namna gani? Baba namna gani? Wewe namna gani? Baba namna gani?
namuna gani, Baba, oh, namuna gani Baba, namuna gani, oe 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 oe, sema namuna gani Baba, namuna gani, namuna gani Baba, namuna gani, oh, namuna gani Baba, namuna gani, oe oe.
Baba namna gani? Baba namna gani? Wewe namna gani? Baba namna gani? Namna gani? Wewe namna gani?
Ah, makofi ya juu, tena tena tena. Ah. Ah, tena tena.
Vigelegele. Oh, namuna gani Baba, namuna gani, namuna gani Baba, namuna gani, oh, namuna gani Baba, namuna gani, oh, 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 namuna gani Baba, namuna gani, namuna gani,
Baba, namuna gani,
oh, namuna gani Baba, namuna gani, oh, ah, namuna gani Baba, ah, namuna gani Baba, namuna gani, oh, namuna gani Baba, namuna gani, oh, ah, oh, namuna gani Baba, ah, yelele yelele lelele, ah, Baba, namuna gani Baba, ah, ah, hata sasa wewe ni Ebeneza, tulipofika wewe ni Ebeneza, hata sasa wewe ni Ebeneza, Ebeneza, tuimbe wote, hata sasa wewe ni Ebeneza, tulipofika wewe ni Ebeneza, hata sasa wewe ni Ebeneza, Ebeneza, hata sasa wewe, ai, tulipofika wewe ni Ebeneza, hata sasa wewe ni Ebeneza, Ebeneza. Ah, twende na mwe. Ah, punga kwa Yesu, punga kwa Yesu. Hata sasa wewe ni Ebeneza, tulipofika wewe ni Ebeneza, hata sasa wewe ni Ebeneza, Ebeneza, hata sasa wewe,
Sasa wewe
tulipofika, ayayayaya, hata sasa wewe, wewe ni Ebeneza, Ebeneza, Ebeneza.
Hata sasa
Mpigie Yesu makofi mengi.